بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الكلام كلام الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الأحبة، معشر الحاضرين، فمومba Allah جل وعلا بمنه وكرمه أن يحفظنا من بين أيدينا ومن خلفنا وعن أيماننا وعن شمائلنا ومن فوقنا، ونعوذ بعظمته أن نغتال من تحتنا. كما نسأله تعالى أن يعلمنا ما ينفعنا، وأن ينفعنا بما علمنا، وأن يزيدنا علما. Ndugu zangu Waislamu tuliohudhuria katika muhadhara huu na wale ambao hawakuhudhuria watausikiliza muhadhara huu kwa njia nyingine.
Unaweka taratibu.
Leo tuko katika sehemu ya pili ya muhadhara wetu ambao unazungumzia adabu za kutafuta ilmu. Tumeeleza katika muhadhara wa jana umuhimu wa kuzifahamu adabu hizi na umuhimu wa kuzifanyia kazi, hasa ukizingatia kwamba elimu ndiyo muhimili wa da'wa yetu, bali elimu ndiyo uhai wa dini. Dini yetu ya Kiislamu haitakuwa na uhai unaotakiwa kama ikiwa elimu haiko, na ikawa katika miji hakuna maulama wala tulabu ilmi, hakuna wanawazuoni wala hakuna wenye kuitafuta ilmu. Hali ikiwa namna hiyo, basi miji inakufa na watu wanabaki katika jahili na dhalali na upotevu. Karibu watu wote au takriban watu wote wenye maarifa na akili wanafahamu ubora na umuhimu wa elimu, lakini tatizo liko katika kuyafanyia kazi maarifa haya Kwamba tayari ushajua kwamba elimu ina umuhimu. Je, wafanyia kazi vipi maarifa yako haya? Wakaa ukasoma, unahimiza watu wasome na wale wenye kujua wasomesha. Je, ipo mipango madhubuti ya kuwafanya watu wasome? Hili ndio tatizo ambalo lipo kwa watu, na ila watu wote wanafahamu umuhimu wa elimu, na haya niliyagusia jana katika muhadhara wetu kwamba utukufu wa elimu, katika alama za utukufu wa elimu au ushahidi wa utukufu wa elimu ni kuidai elimu hata yule asiyekuwa nayo. Na katika alama na ushahidi mkubwa wa kutokufaa au kwa ushahidi mkubwa wa ubaya wa ujinga ni kutabara na ujinga hata yule aliyenao ujinga huo, kuonyesha kwamba ilmu ni sharaf na manqaba, ni utukufu na ni sifa njema, na ujinga ni kitu madhmum, kitu chenye kutajwa vibaya, kitu ambacho mtu hapendi kusifiwa nacho. Kwa hiyo leo sitarudi tena nyuma kutaja fadhila na ubora wa elimu, bali mimi nitaendelea mbele, isipokuwa maneno haya nayazungumza kwa ajili ya kutilia mkazo kwamba kuna tofauti baina ya kudai jambo na uhakika wa kuwa nalo jambo hilo. Makundi mengi yanadai elimu na yanahimiza elimu, lakini ukiangalia namna ya kuiendea hiyo elimu na mipango ya kuweza kufika katika elimu, utakuta wamefeli katika hilo. Leo ukitembea katika misikiti mingi katika nchi zetu, katika hizi nchi zetu za ukanda huu wa Afrika ya Mashariki, misikiti mingi haichukui nafasi yake katika kutoa elimu. Watu wanaingia msikitini wakatawadha, wengine wakaingia vyooni, wakaja wakatawadha, wakaswali, wakashika njia, wakaenda zao. Mtu anaswali kama vile alivyomuona babu yake akiswali, anaswali swali ya kusikia sikia, na imamu anaswalisha kwa vile alivyozoea au alivyosomasoma kidogo, basi ametosheka na hilo. Lakini misikiti mingi, sio yote, misikiti mingi kwa asilimia kubwa hupati mafunzo ya dini yakitolewa misikitini. Misikiti imekuwa ni majukwaa ya siasa, misikiti imekuwa ndio vitega uchumi vya kuleta michango, misikiti imekuwa ndio mali za watu binafsi, misikiti ndio vijiwe vya kila aina, misikiti imekuwa ndio sehemu ya kupata habari motomoto zinazojiri duniani. Lakini suala la watu kwamba wakae sasa wasomeshwe dini, itikadi yao, ibada zao na mengineyo katika mambo yanayohusu katika dini yao na maisha yao, kwa kiasi kikubwa sana jambo hili hulipati. Kwa hiyo utaona watu wengi waingia misikitini kuswali, lakini kuswali hawajui. Watu wengi wana misikitini kuswali, lakini itikadi yao hawaijui ni ipi, wametegemea juu ya fitra waliokuwa nayo. Lakini misikitini kwazungumzwa nini? Hapo ndio kwenye matatizo. Watu wengi waingia msikitini, pengine mtu aswali katika msikiti fulani miaka 20, miaka 25 na kuendelea, lakini kwa miaka yake yote hiyo aliyokaa, pengine Fatiha haijui, lakini hajawahi kuisomeshwa msikitini. Kwa hiyo misikiti ikawa imepoteza ule wajibu wake kwa kiasi kikubwa sana, kwa maana kwamba elimu haikupewa nafasi. Na hao wenye kufanya hivyo si kwamba wanasema kwamba elimu ya dini, kusoma dini haifai au kusoma dini hakuna maana. Wanasisitiza kwamba kuna ulazima wa kufanya, lakini kufanya hawafanyi. Na kama darasa zitaanza zitakwenda siku mbili tatu, watu wataacha. Ima mfundishaji atakimbia darsa au wasomaji hawatokaa kusoma, nyudhuru zitakuwa nyingi. Darasa zikianza hazishi. Sasa hii inatokana na ile msingi ya dawa, namna watu wanavyoipa nafasi elimu katika dawa yao.
Lakini walillahi alhamdu, haya yameonekana matunda yake, ukweli wa jambo hili katika dawa salafia. Kwa asilimia kubwa sana ukitembea katika misikiti ya watu wanaojinasibisha na dawa salafia, basi msingi wa elimu ni jambo la elimu linapewa kipaumbele kwa kiasi kikubwa sana, na watu kuhamasishwa juu ya kutafuta elimu. Na walillahi alhamdu, kwa asilimia kubwa watu washaanza kuitikia katika hilo. Maana kama hutasoma utatandikwa kwa nususi mbalimbali, utaambiwa maneno ya sawasawa na utajiona kwamba wewe kama una sifa ya unafiki. Na watu wako wa kusomesha, ukitaka Qur'ani, ukitaka akida, ukitaka mambo ya ibadati, ukitaka na mambo mengine ya muamalat, utasoma. Sasa nataka kusema kwamba huu ni mwelekeo wa kheri. Wasomeshaji na wasomaji wasirudi nyuma, wanatakiwa wasonge mbele. Kwa mfano, wewe Muislamu ulipitwa na usomaji wa elimu katika utoto wako, pengine labda wazazi wako hawakuona umuhimu wa kukupeleka wewe madrasa, kwa hiyo hukusoma kule madrasa kwa sababu wazazi hawakukupeleka, au wazazi walikupeleka na wewe wakawa wataka kusoma, lakini madrasa uliopelekwa sio, kwa maana kwamba mwalimu hana uwezo wa kukusomesha. Na watu walikuwa wakifundishwa nyimbo na ngoma wakidhani kwamba ni dini. Kwa hiyo ukapitwa na muda katika utoto wako wewe, ikawa hukusoma dini, lakini una vipokeo na kasida mbalimbali ulizozihifadhi, na hizo sio zinazotumika katika swala yako. Ikawa una kasida 20 umezihifadhi, hizo hazitumiki katika mambo ya ibadati, hakuna mahali popote zaidi ya kuwa nyimbo tu, tena bid'a na nyingine zina shirikiyati ndani yake. Kwa hiyo baadaye kuhamaki, umri ushakwenda, ushaoa, una majukumu, kumbe yale uliyosoma ilikuwa si chochote, huna chochote katika Qur'ani. Kwa hiyo kuna watu wa aina hiyo walipelekwa madrasa na wazazi wao, na madrasa ilikuwepo na wao walikuwa na ghera ya kusoma, lakini walimu au madrasa hizo hazikuwa na mwelekeo huo. Na wengine madrasa zilikuwepo na wazazi wao walikuwa na hima, na pengine walikuwa wakiwatia viboko, lakini wao walikuwa ni manunda, hawakutaka kusoma dini, walikuwa ni watu visoi, watoto wasiosikia, chokoraa. Kwa hiyo akipelekwa madrasa leo, kesho kashakimbia, kesho kutwa hivi vurugu mechi. Kuna watu wa aina hiyo. Sasa hivi ametia akili, aona kwamba sikusoma dini nipoteza umri. Kuna watu wa aina kama hizo. Sasa ikiwa wewe uko mmoja katika makundi hayo, hujachelewa, unatakiwa uanze kujihesabu sasa hivi. Kama ufahamu mathalan hata juzuu amma hujui kuisoma, hata hizi sura fupi fupi za kuswalia pia kwako haziko sawa sawa. Pengine suratul Ikhlas umeisikia huko makaburini, tusome Ikhlas tatu, watu wakisoma na wewe waitikia vile vile, wafuatisha. Au umesikia suratul Fatiha kwenye hafla mbalimbali, Al-Fatiha, wewe ukashuka wasoma kwa kuiga watu, ikawa usomaji wako hauko sawa sawa, bado fursa uko nayo, unaweza ukatumia wakati wako vizuri kabisa. Iwe wewe ni mfanyakazi umeajiriwa, ima serikalini au katika sekta binafsi, au wewe ni mfanyabiashara, au wewe ni mkulima, vyovyote itakavyokuwa, unaweza ukajipangia kwa kupita katika misikiti, kwa kudumu kusoma, ukawa unakwenda kidogo kidogo, hata kwa mwaka mzima usome sura tano tu, angalau sura tano uzisome, kwa maana kwa mwaka huu nimefuta ujinga katika zile sura 114 ndani ya Qur'ani zilizopo katika msahafu, nimesoma sura tano na zijua mimi. Umepiga hatua sana. Kwa hiyo kila miaka inavyozidi kusogea, ule ujinga unafutika kidogo kidogo. Sasa haya hutayapata katika misikiti mingi sana. Kwa hiyo nawaambia ndugu zangu waliosimama katika da'wa hii na misikiti yao ambayo katika misingi hii, endeleeni na utaratibu huu, jitahidini kuwahimiza watu juu ya suala la kusoma. Elimu ndiyo uhai na ndiyo muhimili wa dini yetu. Kwa tunapoambiwa maneno yale, maneno yawe yanaingia katika nyoyo zetu, yanaleta athari katika nyoyo zetu, na Allah tabaraka wa taala atatia baraka katika umri wetu. Lakini tukiwa tuna maneno mengi tu, wajua kusoma walifanya mtu wa mipango, lakini kusoma hakuna. Ikianza darasa wewe haupo, watu wasoma huku wewe watazama Jazira kule.
Ndio wakati wa kutazama taarifa habari. Watu wasoma wao kwenye CNN. Alafu ikija mambo ya kielimu tayari ushatia mdomo wako na wewe. Haya tutakuja kuyataja mbeleni insha Allah. Hili suala la watu kujizungumzia katika dini mambo wasiokuwa na elimu nayo. Kwa hiyo hii ilikuwa naitoa kama inakuwa kama vile ni muhafizati, kama kuwafanya tashjii watu na kuwatia hamasa katika swala la usomaji. Tusomeni. Pamoja na kutia mkazo katika suala hilo, lakini masharti haya tuliyoanza kuyataja jana yanazingatiwa, kwa maana ya kwamba ili upate usome upate ilmu ni lazima ikhlasi iwepo. Nitayakariri kidogo haya kwa kuyataja tu. Kwa ikhlas, tukisema ikhlas ni kwamba ufanye jambo hili la elimu, usome kwa maana utoki kwa ajili ya kutafuta ilmu, kwa ajili ya kutafuta radhi za Allah tabaraka wa taala na si vinginevyo. Ujifunze kwanza, uondoshe ujinga kwenye nafsi yako, uwe na nia hiyo, kisha uondoshe ujinga watu wengine. Wewe una mke, wewe una watoto, una jamaa waliokuzunguka, wanahitaji faida kutoka kwako. Isije tena ikawa mpaka aje mwingine, aje ustadhi nyumbani kwako, ndio zungumza vipi kuswali, ndio wasema ustadhi mwambie bwana huyu, mimi kila siku namwambia kuswali, mwambie huyu bwana. Eti aje mtu mwingine ndio amwambie mkeo kwamba swali. Hiki ni kiwango cha mwisho kabisa katika ujinga, ujinga ambao hutakiwi wewe Muislamu kuwa nao, lakini ni kwa sababu ya kukosekana elimu. Au mke ataka kuswali au mtoto ataka kuswali, hajui atajifunza wapi, kwa sababu wewe hujui chochote, kuswali kwenyewe wewe hujui. Unatakiwa umfundishe mke wako swala inaswaliwa hivi, hizi ndio adhkari za swala, haya ndio masharti yake, hizi ndio nguzo zake, hizi ndio kadha. Yale mambo ya msingi yatakikana wewe ndio yafunze. Na mama nyumbani, yale mambo ya msingi kwa watoto, sura fupi fupi zile na masala ya adhkari, mama anatakiwa amfunze mwanawe. Lakini kama hakusoma dini inakuwaje? Sasa watakiwa wewe katika kusoma kwako usome kwa ikhlas, usome mukhlisan lahu din, yani lillahi tabaraka wa taala. Hili tumelitaja katika darasa yetu ya jana. Kadhalika wakati wa kusoma lazima tujishughulishe sana na kujitaharisha undani wetu, ndani ya nafsi zetu, nyoyo zetu zisafishe, tuondoshe mambo mabaya mabaya katika nafsi kama vile kibri, kwa sababu kibri ni maradhi ya moyo, nao ni batru lhaq wa ghamtu nnas. Kibri ni kuikataa haki na kuwadharau watu, ukajiona kwamba wewe uko juu ya watu wote au juu ya watu fulani, kwamba mimi ndio mimi, wanijua mimi, wewe unijui mimi. Ikawa wewe wajiona kwamba wewe uko juu, una nguvu sana kwa sababu una pesa nyingi, au kwa sababu mambo yamekunyookea, au familia yako ni kubwa, au wajuana sana na watu, au wewe ni mtoto wa mjini, kwa hiyo nitakuonyesha mimi, utajua mimi ni nani. Hiki ni kibri. Kadhalika kuikataa haki. Kwa hiyo watakiwa uisafishe moyo wako, usiwe na kiburi. Kadhalika usiwe na kujiona ujub. Kadhalika usiweke chuki katika moyo wako, ukawa unawafanyia chuki watu na bughdha. Kadhalika katika moyo wako usafishe moyo wako, usiwe na uhasidi, ambayo ndio maradhi ya watu wengi. Ukawa una hasadi katika moyo wako, unawahusudu watu kwa kuwa wamepewa neema fulani, ukamhusudu mtu kwa sababu ana mali na jana alikuwa hana, wewe ulikuwa unayo, sasa kapata na yeye, ukamfanyia uhasidi. Ukamhusudu mtu kwa sababu ya elimu yake, ukamhusudu mtu kwa sababu ya fadhila mbalimbali ambazo Allah tabaraka wa taala amempa. Kinatakiwa wasalullaha min fadli, mwombeni Allah tabaraka wa taala katika fadhila zake. Safisha moyo wako usiwe na maradhi ya aina hiyo, kwa sababu maradhi haya ni yenye kuangamiza. Kuutaharisha moyo wako, safisha moyo wako usiwe na shirkiyat, uelekeze kwa Allah tabaraka wa taala moja kwa moja katika mambo yako yote. Mfanyie ikhlasi Allah tabaraka wa taala katika ibada, usishirikishe kitu chochote. Moyo wako uwe safi kabisa kwa upande wake Allah tabaraka wa taala, utegemee kwake yeye peke yake. Safisha undani wako, kadhalika dhahiri yako, jisafishe katika dhahiri yako.
Mandhari yako ionekane ya Uislamu. Na leo lillahi alhamdu, hali imekuwa ni nzuri ya kufurahisha. Ukifika katika baadhi ya nchi huoni mandhari ya Uislamu, huwezi kujua kwamba hapa pana Waislamu hakuna, kwa sababu katika namna ya kutofautisha Waislamu na wasiokuwa Waislamu, hata mandhari zao zinavyoonekana katika mavazi yao wao wanaume na watoto na wanawake, itaonyesha kwamba huyu Muislamu na huyu si Muislamu. Mavazi yana nafasi, usije ukaona kwamba sikuvaa tu bwana, kwani hivi ya kikafiri? Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye alikuwa akivaa mavazi ya Waarabu tu bwana. La, Waislamu wana namna zao za kuvaa kwamba hawa ni Waislamu, na ukiingia huyu Muislamu. Sasa ile mandhari yako pia ionyeshe kwako madhari ya Uislamu ionekane, kwa sababu ni kuupa izza Uislamu. Na leo lillahi alhamdu, shababu wengi katika sehemu mbalimbali ukifika leo wanaonyesha madhahiri za Kiislamu. Mtu asijasema kanzu, kwani kanzu ndio Uislamu? Kanzu ndio Uislamu. Kwa hiyo suti ndio Uislamu, sio? Suti na tai, sio? Na haya yamefikia, kuna baadhi ya watu ambao wakasikia sasa hivi katika baadhi ya nchi, mtu apanda juu ya mimbari na suti, ampiga sipi, inna alhamdulillah, na jisuti lake. Si katika madhahiri za Waislamu. Waislamu hawako katika madhahiri hizo. Tunataka kuleta umagharibi katika ndani ya safu za Waislamu. Kwa hiyo katika alama za kwamba wewe wawapenda Waislamu na waupenda Uislamu, basi zile shiari walizokuwa nazo Waislamu wewe unazidhihirisha. Kwa hiyo dhahiri yako ionekane hivyo, alhamdulillah, multahi, unaliha, nguo yako iko sawa, haina mukhalafa wowote, tabia zako vile unavyotaamali na watu kwa dhahiri, kwa sababu Uislamu bwana ni akhlaq. Baada ya aqida na ibada, Uislamu ni akhlaq, ni tabia njema, namna ya kutaamali na watu, jambo ambalo watu wengi wameshindwa. Utamwona sasa wewe ndevu, kanzu, mashaallah, lakini mbona tabia yako ndio hii? Mtu si mwaminifu. Ukimpa amana utakoma mwenyewe, tapeli kama yeye hakuna. Lakini Muislamu unaonekana unautukanisha Uislamu, huna akhlaq, kwa sababu wewe huna uaminifu juu ya mali za watu na mambo kadha wa kadha unaoaminiwa. Uongo katika kazi, uongo ndio mwingi. Biashara wasema uongo, unaonekana wewe ustazi, unautukanisha Uislamu. Unaonekana hawa watu hawa wana ndevu ndevu, hawa wana vikofia kofia au vilemba vilemba, hawa sio wa kweli hao. La, usiwe na namna hiyo. Kwa taharisha dhahiri yako, ndani yako na dhahiri yako, ndivyo unavyotakiwa Muislamu awe. Kwa hiyo Uislamu pia unaangalia sana katika akhlaq, makarimul akhlaq, tabia njema, namna ya kutaamali na watu, ukataamali na ndugu zako na jamaa zako, baba na mama, majirani, marafiki na wengineo wasiokuwa marafiki, unaowajua na usiowajua. Kwa hiyo hili ni jambo muhimu sana tunatakiwa tuliangalie, na nikasoma maneno ya Ibn Jamaa kwamba ni wajibu kwa talibul ilmi kutaharisha moyo wake na namna zote za ghishi na chuki na hasad na itikadi potofu, ili apate kusilihi yeye kuweza kuipokea elimu na kuhifadhi elimu. Elimu ina mahala mwake, ikiingia mahala humo, ikikaa inaleta manfaa. Lakini wakati mwingine elimu inaweza ikaingia ikahifadhiwa kwenye chombo sicho, badala ya kuwa na manfaa ikawa na madhara. Sasa wewe ukitaka uwe na manfaa, tengeneza moyo wako, safisha moyo wako, uweke sawa, na mandhari yako pia ionekane sawa, uwe mkweli kwa watu, muaminifu kama alivyokuwa Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kadhalika katika namna ya usomaji pia tumeelezea watu wanatakiwa wachague watu wa kuwasomesha. Si kila mtu anafaa kusomesha. Jiepushe na watu wa shirkiyat. Mtu asije akawa anafanya mambo ya ushirikina, mambo ya shirkiyat, kusema lakini shekhe ajua, wacha nikae nisome kwake, akakufundisha namna ya kupiga ramli. Hata kama asipokufundisha, mimi sitaki mambo haya, mimi nataka kujua hii lugha tu. Kwa ilivyo kibinadamu, inakwenda ikawa wewe wajenga mapenzi baina yako wewe na mwalimu wako, na mwalimu ana athari kwa mwanafunzi, ukayaona yale yake anayoyafanya ni madogo, si chochote, kwa sababu ni shekhe wako.
Kadhalika inawezekana watu wengine wakaghurika kwa wewe kwenda kusoma kwake, kwamba kumbe afaa shekhe yule, naona kamsomesha fulani na fulani, na yeye akapata ghururi katika nafsi yake kwamba mimi kumbe bado nahitajiwa. Lakini kama watu watamwacha na ujinga wake na shirikiyati zake, basi ataona kwamba jamii mimi hainikubali kwa sababu ya hili ninalolifanya, pengine akajirudi katika usawa. Kubaki kuwa mjinga ni bora kuliko kusoma kwa mushriki, yani mtu ambaye ataata shirk wayuzawilu, mtu anayefanya mambo ya ushirikina kama kupiga ramli na mengineyo. Kadhalika mubtadi, haifai kuchukua elimu kutoka kwake. Kwa hiyo chagua mtu kukusomesha, itafutie elimu yako kama vile unavyokaa ukatafuta mke kwamba huyu ndiye atakayekuwa mama wa watoto wangu, ukatafuta anayekufaa wewe kwa mujibu wa maelezo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kadhalika katika masala ya elimu, tafuta mtu wa kukusomesha ambaye anakubalika katika vigezo vya dini, au anakubalika katika kuwasomesha watoto wako kwa mujibu wa vigezo vile vinavyotakiwa katika dini. Haya yote tumeeleza katika darsa iliyotangulia jana. Kadhalika watu kujiepusha na kujitahidi sana kujitoa katika madhambi na kurudi kwa Allah tabaraka wa taala. Mwanadamu hukosea, hakuna katika sisi asiyekosea, na milango ya tauba imefunguliwa. Allah tabaraka wa taala yakbalu taubata an ibadihi wa yafu an sayyiat wa ya'lamu ma taf'alun. Allah tabaraka wa taala anakubali tauba kwa waja wake na anasamehe makosa ya watu na anayajua yale mnayoyatenda. Kwa hiyo unapoteleza, rudi kwa Allah, acha ujeuri wa kiburi cha kufanya israri katika maasi yaliyonayo. Maasi yanadhuru katika elimu yako, yanakuporomosha. Allah anakuondoshea maarifa, maarifa yanapotea, basira haipo, huwezi kupata faida katika elimu kwa sababu ya maasi. Pengine hicho kiwango ulichokuwa nacho ilikuwa hustahiki wewe na tulikuwa zaidi, lakini maasi yamekurudisha nyuma. Kwa hiyo jitahidi katika kujitoa katika maasi. Na tulisema maneno ya Imam Ibn Qayyim rahimahullah ta'ala kwamba lilmaasi min al-athari alqabihati almadhmuma almudirratu bilqalbi walbadani fi dunya wal akhirah ma la ya'lamuhu illa Allah. Maasi yana athari mbaya na yenye kudhuru katika moyo na kiwiliwili duniani na akhira kwa kiwango ambacho hakuna anayejua mikidari yake isipokuwa Allah. Maasi yanadhuru hata katika riziki yako. Allah tabaraka wa taala huondosha baraka katika riziki yako, au huondosha baraka katika familia yako, kwa watoto, mke na nyumba yako kwa ujumla, akakuondoshea baraka kwa sababu ya maasi unayofanya. Kwa hiyo unapoingia katika mtego fulani ukateleza kufanya dhambi, basi kumbuka kurudi kwa Allah tabaraka wa taala mapema kabisa, na Allah anakubali tauba. Lakini kujipa matumaini kwamba bado naendelea, haya yatakuzuilia wewe kufika katika daraja zinazotakiwa kielimu na baraka katika umri. Kadhalika tukasema watu kuitumia fursa nzuri ya kutafuta ilmu hasa katika kipindi cha utoto wao, sababu idha anta a'yaka atafaquhu nashia famatlabuhu shaykhan alayka shadidu, itakapokuwa wewe umeshindwa kusoma hali ya kuwa ni mtoto, kuitafuta hiyo elimu na hali ya kuwa wewe ni mtu mzima ni jambo gumu. Kwa hiyo kuitumia fursa hii, sisi wenyewe vijana na wahusia ambao wananisikiliza waitumie fursa ya ujana wao vizuri, na sisi wazazi na walezi ambao tulipitwa kwa namna fulani, tusiwafanye watoto wetu na wao pia wapitwe na kheri hii ya kusoma ilmu, alafu wakaja wakatulaumu baada ya hapo kwa baba, mimi hakunisimamia katika swala la kusoma, yeye ilikuwa anashughulikia mambo fulani tu, lakini mimi kusoma dini ilikuwa yeye hasimamii. Na kweli kuna baadhi ya wazazi hawataki kusikia watoto wao wanasoma dini kwa sababu dini hailipi. Wewe utasoma dini alafu itakuwaje? Kwa hiyo ndio maana utakuta wazazi wanajaribu kuweka mafungu makubwa na bajeti kubwa kwa ajili ya kuwasomesha watoto wao maskuli. Mwambie school fees aina yoyote ile atatoa yeye, lakini haiko tayari kumsomesha mtoto wake dini. Akishaambiwa kuna kulipia hapa 50,000, 50,000 yote ya nini? Baba anataka 3,000 kama msahafu, msahafu si bure tu bwana. Ustazi una msahafu huko, lakini kashanunua vitabu vya shilingi 200,000 vya skuli. Msahafu aomba kwa ustazi, au msikiti, jamani hakuna msahafu hapa, mtoto wangu anataka akasome. Wazazi wako namna hiyo, wanafikia hivyo, waona kwamba misikitini ndio kuna viwanda vya kuchapisha misahafu. Huu ni mfano tu, lakini haya ni mambo ambayo yapo katika jamii. Wazazi hawafatilizi watoto wao katika elimu. Na nikatoa mfano vile vile, tazama mtoto siku zote anakwenda skuli asubuhi, akirudi jioni.
Ikifika siku ya Jumamosi na Jumapili ndio siku za kwenda bichi, ndio siku za kwenda kuwatembelea babu na bibi na shangazi na anti fulani na nani. Hawendi madrasa. Siku ratiba zinapangwa za nyumbani siku ya Jumamosi na Jumapili ambazo ni weekend. Sasa dini nayo atasoma saa ngapi? Na wakati mwingine mwalimu akazuiliwa nyumbani, bwana leo mwalimu bwana maalim, watoto leo wana homework au watoto wamekadha, ili mwalimu ashike njia zake, akaja na basikeli yake aondoke enda zake. Lakini mambo haya huyapati katika maskuli, kwamba leo usiende shule kwa sababu hujahifadhi Qur'ani. Wewe unaweza kufanya hivyo wewe? Thubutu, haiwezekani, kwa sababu dini hailipi, faida yake haiwezi kupatikana hapa sasa hivi. Mimi na invest na kuweka wewe leo nafanya kazi, najua ukisha kumaliza chuo mimi nitakuwa nimestaafu, wafanyakazi wanilisha mimi, sio hivyo? Kwa hiyo mtu anajiwekeza katika dunia yake kwa watoto wake, anawasahau katika akhira yao. Sasa msiwapotezee watoto wenu umri, msiwapotezee watoto wenu malengo yao, jitahidini kuwasomesha dini. Haya ni katika mambo ambayo tuliyazungumzia katika darsa iliyopita. Kadhalika katika mambo tuliyotaja ni watu wanatakiwa wawe na himma na subra katika kutafuta ilmu, wawe na himma, yani wawe na subra katika kutafuta ilmu, kwa sababu ilmu utafutaji wake si jambo dogo. Hapa sasa linahusu sana hawa matulabu ilmi. Katika maajabu tunayoyaona hivi sasa, watu wengi waingia kusoma, lakini watu wengi wanaweza kukamilisha masomo. Mtu anaweza kutajia sababu ya ajabu akaona ni sababu kweli kweli hii, mimi bwana nilikuwa nasoma lakini ikatokea kadha wa kadha, ikabidi niache kidogo. Anakutajia vitu ambavyo havina msingi wowote. Kitu gani kimekufanya wewe usiendelee kusoma dini? Sababu anayotaja haina maana yoyote. Pengine kakosa kula siku moja, siku ya pili, basi tayari imekuwa hiyo nongwa, hataki kusoma tena dini, ataanza kutafuta sababu hizi na zile ili asiendelee kusoma dini. Sasa kutafuta ilmu si jambo dogo, kuna mitihani mingi ndani yake, kwa sababu kuna watu kama wewe hivyo ulivyo wewe, hawasomi dini, wanashughulika na dunia yao na wanafanikiwa, pengine wao wanasaidia familia zao, lakini wao kusoma dini itabidi uyachane mambo hayo. Nazungumza na shababu wale vijana ambao wanatafaraka kwa ajili ya ilmu, na jambo lenyewe si la leo na kesho, kwamba wasoma leo ikifika mwezi wa 10 tayari ushakuwa mwana wa chuoni, yatosha sasa. La, hakuna mambo hayo. Usomaji wataka subra, tena na uvumilivu wa hali ya juu kwa muda mrefu. Tukatoa athari na maelezo ya Ibn Abbas radhiallahu ta'ala anhuma, namna alivyojitahidi katika utoto wake, na baadaye akawa ni mwanachuoni mkubwa. Nafasi yake aliyonayo na Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwamba yeye ni ndugu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, haikumfanya asisome. Siku moja Ibn Abbas radhiallahu ta'ala anhu, nitaelezea, nitaanzia hapa kwa darasa ya leo. Siku moja Ibn Abbas radhiallahu ta'ala anhuma, baada ya kufariki Mtume sallallahu alaihi wasallam, alimwambia rafiki yake mmoja, twende tukawaulize masahaba wa Mtume, wa humu al-yawma kathir au kuthur, na leo wao wako wengi masahaba, twende tukawaulize masahaba, twende tukasome kwao. Ile sahibu yake akamwambia, hivi unaona ya kwamba watu watakuhitajia wewe? Na kuna fulani fulani mashekhe wakubwa, masahaba wakubwa wakubwa wapo, yuko Ibn Mas'ud, yuko fulani, yuko fulani. Hivi waona kwamba wewe Ibn Abbas leo utahitajika wewe? Asema Ibn Abbas, mimi nikamwacha, ikawa ninakwenda katika nyumba za baadhi ya masahaba na kwenda kuwasubiri masahaba ili wanifunze katika dini kile nisichokijua. Tulieleza jana kwamba Ibn Abbas radhiallahu ta'ala anhuma alipofariki Mtume sallallahu alaihi wasallam, yeye umri wake ulikuwa ni miaka 13, kwa maana kwamba alikuwa anakaribia baligh, bado kijana mdogo, bado ni mtoto, hajafikia umri wa baligh. Kwa hiyo fursa ile akaitumia vizuri kabisa utoto wake, akawa anasoma kwa masahaba, kwa sababu kuna mengi yeye aliyofundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye hakuyadiriki, ima kwa sababu utoto wake au alikuwa hajazaliwa. Kwa hiyo anajifunza kutoka kwao wale. Anasema siku hiyo, siku moja Ibn Abbas, miaka ikaenda, muda ukarefuka, siku moja Ibn Abbas amekaa msikitini, watu wamemzunguka, kundi la watu wanamuuliza maswali. Yule bwana siku ile alimwambia, hivi watu watakuhitajia wewe?
Akawa anawaambia watu, anasema hadha alfata aqal, kana hadha alfata aqala minni, huyu kijana alikuwa na akili zaidi kuliko mimi. Kana hadha alfata aqala minni, kijana huyu alikuwa na akili zaidi kuliko mimi, kwa maana kwamba aliona mbali, alitazama mbali katika umma huu kwamba watu wanahitajia nini. Leo baba yupo shekhe, lakini kesho baba hayupo, niko mimi. Je, mimi nitaweza kuwaongoza watu na kuwatosheleza watu kile ambacho baba alikuwa akiwatosheleza? Leo shekhe fulani yupo, ikiwa na mushkil tutamuuliza shekhe fulani, leo yupo, lakini kesho hayupo, nani tutamuuliza katika dini yetu? Ukilifikiria hilo, basi utatumia wakati wako na fursa yako ulionao ya ujana na umri uliokuwa nao na siha uliokuwa nayo na afya katika kuendelea katika kusoma dini. Kwa hiyo jambo hili ni jambo la kulipatiliza, hasa hasa vijana wenzangu ambao tuko katika marakizi za ilmu. Kitu kingine ambacho ninakiendeleza kwa leo ni himma, yani kuwa na juhudi na hirsi katika kutafuta ilmu. Jambo lolote lile linahitaji bidii na juhudi na pupa ya kuliendea, kama vile walivyokuwa na pupa wafanyabiashara katika kufanya biashara zao, kama walivyokuwa na pupa wakulima na vilimo vyao, wafugaji na ufugaji wao. Lao ingekuwa mambo inakwenda kiuvivu uvivu, basi dunia ingetaatali, mambo mengi sana yangeharibika. Lakini kwa kuwa watu wanatoa himma na wanatoa juhudi, ndio ukaona kuna maendeleo yanapatikana. Sasa katika suala la ilmu tunatakiwa tutoe juhudi ya kusoma, tusome sana, tujitahidi, tuwe na pupa ya kusoma katika maraki, tusiwe ni watu wachezaji. Mchezo katika kusoma ni katika vitu ambavyo vinaathiri katika ilmu ya mtu. Mtu taona amekaa miaka mingi kwenye markazi fulani au amesoma chuo fulani. Umesoma miaka mingapi? Miaka 12. Lakini mbona wewe uko hivyo? Mtu pengine atajiuliza katika nafsi yake, mbona vitu fulani hivi, wewe mbona uko hivyo? Ile ni kwa sababu ya hakuna himma katika usomaji. Kwa hiyo athari yake inakuja kuonekana baada ya umri kupita au muda kupita. Ushatakaraji sasa, umesoma miaka 7, miaka 6, miaka 10, miaka 12, lakini huna kitu. Umerasharasha kila kitu, umekigusagusa juu juu tu, huna chochote cha maana ulichokuwa nacho katika elimu. Yabaki jina tu, miaka 10, 12, miaka 20, lakini kitu gani ulichokibeba? Huna kitu. Kwa nini? Kwa sababu hukutoa juhudi katika kusoma. Ndio anasema Imamu Shafi rahimahullahu taala, biqadri lkaddi tuksabu lmaali, biqadri lkaddi tuksabu lmaali waman talaba lula sahira llayali. Biqadri lkaddi tuksabu lmaali waman talaba lula sahira llayali, kwa kiasi cha ile juhudi na tabu unayoipata ndio yale matukufu watu huyachuma. Ukitaka mambo mazuri toa juhudi, lakini yote hayo pia yanakuwa yanafuatana na taufiki ya Allah tabaraka wa taala na kujiegemeza kwake, lakini juhudi lazima iwepo. Biqadri lkadri tuksabu lmaali, kwa kadri ya tabu na juhudi ndio uchuma mambo matukufu. Waman talaba lula sahira llayali, na yule anayetafuta utukufu anakesha usiku. Waman rama alula au waman rama alula min ghairi kaddin, anayetafuta utukufu pasi na tabu yoyote, hataki kupata na tabu yoyote, akiguswa tu basi yeye basi hataki tena, huyo hawezi kufaulu. Anasema adaa alumra fi talabi lmuhali, huyo atakuwa anapoteza umri katika kutafuta jambo la muhali. Ikiwa hutaki wewe kupata na tabu yoyote, kwa sababu wewe hujazoea tabu, kama vile tabu kuna watu maalumu ndio waliozoea. Sasa wewe hujazoea tabu mwenyewe, hutaki tabu na mtu, kwa hiyo hutaki kusoma kwa tabu. Anayetafuta utukufu kwa njia hiyo, adaa alumra fi talabi lmuhali, anapoteza umri katika kutafuta jambo la muhali. Tarumu lizza thumma tanamu laila yaghusu lbahra man arada llaali. Anasema wewe unatafuta utukufu na izza, alafu usiku kucha walala. Hapana, sio namna hiyo.
Anapiga mbizi baharini yule anayetafuta lulu, huzamia baharini anayetafuta lulu. Hapa pana kitu chaitwa tashbihun dhimniyun. Katika lugha za Kiarabu, katika elimu ya balagha wanaita kitu kimoja kinaitwa tashbihun dhimni. Hapa kama ameleta mfano ataka kufananisha kwamba angalia huyu mtafutaji lulu namna alivyo, hakukaa barazani tu lulu ikamjia, anapiga mbizi baharini huko chini ya bahari kwa ajili ya kuitafuta hiyo lulu. Basi kama hivyo, kama wewe utafuta utukufu, na wewe zama, utafuta utukufu huo nao kwa kuzama kwa tabu na shida. Usijikalie tu ukabweteka ukasema kwamba na mimi natafuta utukufu. Ni kama vile alivyosema yule msemaji mmoja, anasema tamannaitu an umsiya faqihan munadhira bighairi anai waljununu funun. Watu wengi Waswahili utakuta wanasema jununu fununu, ni msemo umeingia ingia, yani watu wako nao, baadhi ya watu walipita madrasa nao, lakini maana yake ni mwanzo wake ni huu wasema tamannaitu an umsiya faqihan munadhira bighairi ana, mimi natamani niwe mwana wa chuoni mkubwa mwenye kujadiliana mambo na kupangua mambo, lakini basi na tabu, sitaki kupata tabu. Nimekaa barazani mnyosha miguu, lakini elimu yanijia hapa hapa. Asema waljununu fununu, wenda wazimu una matawi mengi, na mmoja katika wenda wazimu huo, katika matawi hayo ni huo. Huo ni ukichaa, kusoma utaki, lakini utakuwa wajua. Haiwezekani, huo ni katika wenda wazimu. Kwa maana ya kwamba watakiwa wewe utoe juhudi ya kusoma, na unaposoma unapokaa katika marakizi za ilmu, watakiwa ufanye bidii ya kusoma. Kadhalika Al-Imam Shafi'i rahimahullahu ta'ala anasema la yatlubu ahadun hadha al-ilma bilmulki wa izzi nafsi, haiwezekani hata itafuta yoyote hii elimu kwa ufalme na hishma ya nafsi, fayuflih, alafu akafaulu. Yani wataka wakati huo wasoma, lakini wataka ukubwa, wakati huo huo wasoma, wataka wewe uheshimiwe, watu watambue nafasi yako uliokuwa nayo, kwa sababu bwana mkubwa uko kweli ulikotoka. Walakin man talabahu bidhulli nafsi wa dhiqi al-aishi wa khidmati al-ulamai aflah, lakini atakayetafuta ilmu kwa kuidhalilisha nafsi yake, akajiweka katika daraja ambayo anastahili kuwepo yeye, na udhiki ya maisha, ikawa amekubali kupokea tabu kama itakuja, na kuwatumikia wale wasomi maulama, akawa yeye yuko tayari kutoa khidma kwa ajili yao, mtu huyu atafaulu. Maana kinyume chake hapo utakuwa wewe ni jeuri, kiburi. Kwa hiyo hutaweza kusoma, hutaweza kusoma ukafaulu. Imamu Shafi rahimahullahu ta'ala, na karibu maneno yake anasema, la yatlubu ahadun hadha alilma bilmulki wa izzi nafsi fayuflih, hataitafuta yoyote hii elimu kwa kutumia ufalme na izza ya nafsi, kutafuta heshima na utukufu, alafu akafaulu. Lakini faman talabahu, walakin man talabahu bidhulli nafsi wa dhiqi alaishi wa khidmati alulama aflah, lakini atakayetafuta elimu kwa udhalili wa nafsi, akakubali kupokea madhalili yanayomuelekea, kadhalika akakubali dhiki katika maisha na kuwatumikia watu wa ilmu, huyu atafaulu. Kwa hiyo tulabu ilmi, tukishaamua kuingia katika masala ya kusoma, basi tufahamu kwamba hizi sifa tunatakiwa tuwe nazo, na tukishajipamba na sifa hizi biidhnillahi alkarim, elimu itaweza kuchukua nafasi yake katika nyoyo zetu na athari katika mujtama itakuwa ni nzuri. Jambo jingine ambalo ni muhimu sana, na hili nalisisitiza, nitalisisitiza sana katika masala ya usomaji, tafrighu alqalbi lililmi, ni kuweka faragha moyo kwa ajili ya elimu. Wajua kila kitu kinahitaji maandalizi. Utakuta kwa watu walioendelea katika nchi zilizoendelea, bali hata katika nchi zetu, watu huwaandaa watu wao kwa ajili ya mambo fulani. Ili ufanikiwe, ni lazima uandae watu, uandae kwamba hawa watakuwa madaktari, hawa watakuwa mainjinia, hawa watakuwa ni waalimu, hawa watakuwa kadha, hawa ni askari. Kuna maandalizi au watu wafanya tu? Hata kwa wasiokuwa Waislamu watu hufanya hivyo, wakawaandaa watu wao, wakaweka sehemu maalum za kuwaandaa watu wao ili waje wayaongoze yale mambo yao na wayashike kwa uzuri. Sasa na sisi katika Uislamu lazima tuwe na azma hii ya kuandaa watu maalum. Sisi watu wengine wote kwa ujumla tutakiwa tusome kwa kadiri ya kufahamu ibada zetu na swala zetu na itikadi zetu, yani mambo muhimu katika dini. Tunajua mambo yale ambayo ni wajibu kwetu sisi kwa fardhi ya aini, lakini lazima pia tuwe na watu maalumu ambao tunawaandaa kwa ajili ya kushika nafasi za maulama, nafasi za matulabi ilmi, ambao watakuwa ndio makhatibu wetu, ndio maimamu wetu, ndio wasemaji wetu, ndio wasomeshaji wetu katika dini. Sasa watu hawa ni lazima wanapokuwa katika jambo la elimu, masharti haya wayapate. Moja katika haya ni tafrighu alqalbi lililmi, ni moyo kuweka faragha kwa ajili ya elimu, wa qat'u alalaiq wa hajri alawaid, na kukata mawasiliano na watu wengine ambao watakushughulisha na suala la ilmu, na kuhama na kuyakimbia mambo ambayo umeyazoea ambayo yatakushughulisha wewe na ilmu. Ni lazima moyo wako uwe faragha, lakini itakapokuwa kwamba sasa hivi wewe wataka kusoma ilmu na ndio mwanzo kabisa wenye kutafuta ilmu, na watarajia kwamba katika kusoma kwako ilmu lengo lako ni kuja kuhifadhi sheria na kufanya difaa na kuitetea sheria ya Allah tabaraka wa taala dhidi ya ubaishaji, dhidi ya upotoshaji katika malahidi na wengineo. Lakini wakati huo huo wewe uenda mbio katika kuitafuta dunia, muda mwingi uko katika kuitafuta dunia yako, moyo wako hauko faragha kwa ajili ya kufanya ilmu, hutaweza kusoma kwa sababu utakaa hapa wasoma, lakini darasa inaendelea. Kuna watu ambao wanatazama wanasikiliza, lakini hawapo. Afikirie hesabu ya leo zilivyokuwa na jana ilikuwaje, nani amdai, nani namdai. Mimi kutoka hapa nampata na kile mguu huko, pengine kapiga simu mtu hajapokea, adai au adaiwa. Sasa tafuta lugha ya kumwambia huyo amemdai, lakini yuko darasani akutolea macho, watarahum yanzuruna ilaika wa hum la yubsirun, utaona wanakutazama lakini hawaoni, wapo lakini hawapo. Sasa mtu wa aina hii hatawezi kupata faida, kwa sababu atakiwa moyo wake uwe pale hadhir, awe asoma pale, yuko kwa moyo na kiwiliwili, sio moyo wake uko hapa, kiwiliwili chake kiko hapa, moyo uko Maka, moyo uko hapa na China. Darasa itaisha saa ngapi mimi nitoke nikafanya shughuli zangu? Watu wa namna hiyo hawawezi kufaulu katika suala la ilmu, hawezi kufaulu katika suala la ilmu, wakasoma wakatamakana katika ilmu, haiwezekani. Kwa hiyo katika mambo muhimu kabisa ni kuweka faragha moyo, na ndio maana haishauriwi kwa vijana walio katika umri wa chini ambao ndio umri wa kusoma ilmu kujishughulisha katika mambo au kuwashughulisha katika mambo na kuwapa majukumu. Watakiwa watafaraghi kwa ajili ya ilmu. Jamani, nikisema hivi siwakatishi tamaa wale wafanya biashara na wengineo kwamba wasisome, wajitahidi kusoma hivyo hivyo, hata kama fikra zipo, jitahidi. Maana najua si kwenye kusoma, hata ndani ya swala. Swala zimekuwa na matatizo, lakini wajitahidi na muombe Allah tabaraka wa taala, pengine atatusaidia biidhnillahi alkarim. Ibn Qayyim rahimahullahu taala anatoa maelekezo, anasema alilmu sinaatu lqalbi wa shughluhu, elimu ni uhunzi unaotengenezwa na moyo na ni shughuli ya moyo, ni sanaa au kitu kinachotengenezwa na moyo na ndiyo shughuli ya moyo. Faman lam yatafarragh lisinaatihi wa shughlihi lam yanalha, ikiwa mtu hakutafaragh kwa ajili ya kuitengeneza hiyo ilmu na kuishughulikia ilmu, basi sinaa hiyo hataipata. Walahu wijhatun wahida, na elimu ina mpito mmoja tu, mwelekeo wake ni mmoja. Faidha wujihat wijhatuhu ila ladhati washahawati insarafat ani lilmi, ule mwelekeo wake na mpito wake ukielekezwa kwenye mambo ya ladha na mambo ya matamanio, basi huwa sinaa ile inapondoka ikaacha elimu. Elimu moyo hautafanya kazi yake. Waman lam taghlib ladhatu idrakihi lililmi wa shahwatuhu ala ladhati jismihi wa shahwati nafsihi lam yanal darajata alilmi abada. Na yule ambaye haikushinda ladha ya ufahamu wake kwa ajili ya ilmu na matamanio yake ikashinda ladha ya kiwiliwili chake na matamanio ya nafsi yake, basi huyo hawezi kupata daraja ya ilmu abadan. Ikawa wewe una matamanio yako ulionayo, matamanio haya yamezidi matamanio ya ilmu. Sababu mtu anakuwa anapokuwa katika ilmu anakuwa ana ulaki ule wa kiilmu, anataka anapupa na ile ilmu na moyo wake umeelekea kwenye ilmu. Sasa yale matamanio ya ilmu yatakapokuwa yameelekeza au matamanio ya moyo yameelekea kwenye kitu kingine kisichokuwa ilmu, mtu huyu hawezi kuipata elimu hiyo abadan. فإذا صارت شهوته في العلم ولذته في إدراكه رجي له أن يكون من جملة أهله. Anasema itakapokuwa yale matamanio yake yako katika ilmu na ladha yake katika kufahamu hiyo ilmu, huyu anatarajiwa kuwa katika jumla ya watu wake, hutarajiwa pengine huyu akawa ni katika hao ambao watakuwa wataunufaisha Uislamu kwa elimu zao. Kwa hiyo moyo unatakiwa uweke faragha kwa ajili ya ilmu, kinyume cha hivyo hakutapatikana chochote. Hizi ni nasaha kwa watu wanaosoma ilmu, na hizi ndio sifa zao. Sisi tunapojiingiza katika marakiz na vituo vya kusoma ilmu, tunatakiwa tuwe na mambo haya. Na elimu ilivyo, usije ukaona kwamba hayo hayanihusu mimi, maadamu mimi ni mwalimu nasomesha watu, hayo hayanihusu, yawahusu watu fulani, wanafunzi ni kusoma sasa. La, sote sisi yatuhusu, kwa sababu bado tuko katika safari ya kutafuta elimu. Katika kusoma, mwanafunzi na mwalimu wote wanatafuta elimu, lakini uzuri wa elimu wa yule anayesomesha apata faida zaidi msomeshaji kuliko anavyosoma, kuliko yule anayesoma. Na uzuri wa elimu, kile unavyozidi kuitoa ndivyo inavyozidi kukujenga. Yaani kile unavyozidi kukaa ukawa unasomesha, basi maarifa yako ndivyo yanavyozidi kutanuka na elimu yako kukua kwa kasi ya ajabu. Sasa bado wewe msomeshaji uko katika kutafuta elimu na uko katika safari ya kusoma. Kwa hiyo unapoendelea kwa muda mrefu, miaka 20, 25, 30, umedumu katika jambo la ilmu na wewe ulipatiliza jambo la ilmu, utakuwa mtu mwingine baada ya muda huo. Kwa hiyo sote sisi yanatuhusu mambo haya, lakini kitu cha msingi nataka kusema sasa hivi, nasaha hizi sasa kwa wale walimu wenzangu na wengineo ambao wako katika kazi kama hii tunayoifanya sisi, tunatakiwa tuwajenge wanafunzi wapate uwezo, tuwajenge wanafunzi wapate uwezo wa kujitegemea kielimu. Kwa maana kwamba mwanafunzi anatakiwa asomeshwe misingi, apewe kuna vitu mafatihul ulum, funguo za elimu, ili afike wakati sasa awe ana uwezo sasa yeye wa kuichota elimu bila kutumia wasita wa mwalimu, bila kutumia ukatikati wa mwalimu. Si jambo la muda mfupi, ni jambo la muda mrefu, lakini mwanafunzi anatakiwa ajengwe hivi. Na mwanafunzi akishajengwa hivyo akafikia hapo, basi amefika katika mahali pazuri sana, lakini sio mwisho wa elimu. Na hizi jamiati mnazosikia huku ulimwenguni kama Jamia Islamia Madina na sehemu nyingine, huwafundisha watu mafatihul ulumi, funguo za elimu. Kwa maana kwamba ukisoma pale, ukitoka pale, hujakuwa mwana wa chuoni bado. Baada ya pale, maisha ya baada ya pale ndio itakufanya wewe sasa uwe alim ukitaka, lakini na Allah atakuwafikisha katika hilo. Tayari una mafatihul ulum, unaweza kutaamali na vitabu, unaweza ukataamali wewe na buhuthi mbalimbali, ukakusanya. Sasa mimi nafanya bahthi sasa, na bahthi yako ikawa ni bahthi ya kiilmu, kwa sababu tayari una mafatih, tayari wewe una misingi madhubuti katika aqida. Kwa masaili yanayokwenda kinyume na aqida utaweka pembeni, utamaizi. Wewe utakuwa una mafatih za lugha ya Kiarabu, unaijua lugha ya Kiarabu vizuri, fiqh ya lugha na ishtiqaq ya kalimat La haula, ilali zake, wajua sarfa, wajua balagha, wajua kadha, tayari ushapata misingi katika ilmu ya lugha. Katika sheria wajua fiqhi vizuri na usuli fiqhi una misingi yake, wajua hii nasikh na hii ni mansukh, hii ni am na hii ni mutlaq, hii ni mujmal na hii ni mubayyan. Wafahamu wewe ilmu ya faraidh na mambo mengineyo. Kwa hiyo unapokuwa unajishughulisha na ilmu taaliman wa bahthan wa tanqiban, yani kusomesha na kufanya bahthi na kuiangalia masail, utakuwa unajikwaa lakini kile unaposogea mbele mambo ndivyo yanavyozidi kuwa mazuri. Sasa sisi nasi tuwasomeshe hawa watu katika utaratibu huu, ikiwa wanataka kusoma tuwafunze wende katika darbi hii na mwenendo huu. Na ndio maana utakuta wale wanawachuoni wetu wakubwa kabisa, ukitazama sera zao za kusoma utaona kasoma hiki, kasoma, mbona naona kama vidogo vidogo hivi, mbona vitu vyenyewe. Lakini sasa je, baada ya pale yeye amesoma vipi? Utasikia amesoma Fathul Bari mara tatu, amesoma Majmuu Fatawa Ibn Taymiyyah juzuu 38 sio mara ngapi, amesoma Siyaru Alami Nubala juzuu 30 sio mara ngapi, amesoma. Basi wanasoma mujalladat, wanasoma vitabu vya fiqh, wanasoma vitabu vya tarikh. Kwa hiyo utamwona mtu ni mausua katika ilmu, amebeba vitu vingi, lakini baada ya kuwa sasa yeye amejitambua kwamba anatakiwa awe vipi. Ni makosa kumfanya mwanafunzi mdogo anajishughulisha, ndio sasa anaanza elimu, hata Muqaddimatul Ajurumia hajamaliza au nahwu hajaifahamu, eti na yeye nafanya bahthi hapa kidogo. Bahthi gani? Wahakiki nini? Kitu gani utakachokiandika wewe hapo? Ukurasa mmoja ukiambiwa ujaze huu Kiarabu uandike, huwezi, huna uwezo huo. Ilmu, elezea jambo fulani, jaza, utaweza. Sasa bahthi hiyo utakayofanya wewe ni bahthi ya vipi? Kwa hiyo wanafunzi wasomeshwe katika madarisi namna ya kuweza kuziendea elimu na namna ya kuweza kukuza vipaji vyao. Na wakati huo sasa maktaba za Kiislamu zitahitajika, maktaba za Kiislamu zitahitajika. Na maktaba, kuandaa maktaba ya kiilmu kwa ajili ya tulabu ilm si jambo dogo, ni jambo linakalifu mamilioni ya mapesa, wala aqali milioni 300, milioni 400 ni maktaba ya kiilmu. Usije ukaona vitabu vyako vidogo pale ukaona mashallah ni Fathul Bari na hivi, ukaona kwamba eti wewe una vitabu vingi uweza kufanya basi, huna chochote. Hivi ni vitabu vya kufanya mutalaa tu. Sisemi kuwakatisha tamaa, bali inazungumza kuvunja ghururi waliokuwa nao baadhi ya watu. Tunatakiwa tukae tusome, tupate zile funguo za elimu. Kwa uchache umesoma nahwu vizuri wajua, umesoma sarfa vizuri wajua, una misingi mizuri ya balagha, umesoma usul fiqh kiasi fulani, wajua zile alat ulumu za ala ambayo ni 12. Wanazitaja wanawachuoni elimu za ala 12, wengine wanasema 13. Wazifanyie itikani. Ukija katika masaili ya aqida unafahamu vizuri, fiqh una maarifa nayo, wafahamu vizuri, umesoma kwa itqani na taasili katika ilmu, na umefanya tadarruj kiasi ambacho waweze kumfahamisha Muislamu mwingine asiyefahamu, ukamsomesha mwingine akaelewa. Tusiwe na haraka ya kusoma na tusiwapotezee wanafunzi wakati wao. Alafu wanafunzi wakishafika sasa wakati, sisi sote ambao tuko katika majali za dawa, tusomeni sana, tusomeni sana. Ndio wakati wetu wa kusoma sasa. Usiingie darasani ila mwalimu umesoma vizuri masala unataka kuyasomesha vizuri kabisa, kwa maana kwamba kile kitu ukisomesha, kama mathalan wasomesha idda, ahkamu za idda, basi masala ya idda umeyafuatilia vizuri kabisa. Kama waingia wewe wasomesha masala ya asma wa sifat, asmau lillah wa sifatuhu tabaraka wa taala, basi yapitie masala yale kwa uzuri kabisa. Hakuna masala ya kukurupuka tu kwamba haya yasoma jamia, wacha nikasomeshe, haya yasoma wakati uko sana, waingia wajisomeshea tu ovyo, sio hivyo. Na ndio maana utakuta mwalimu anaweza kupewa kitabu akasomesha miaka 10, lakini hicho kitabu chenyewe akisomesha hakijui, hajishughulishi. Sasa huo sio usomaji na wala sio usomeshaji. Kwa hiyo hizi nasaha nazitoa na inasihi nafsi yangu na kuwanasihi ndugu zangu wote kwa ujumla juu ya jambo hili. Jambo jingine katika kuendeleza hali hii na kheri hii, ili kheri ibaki. Wallahi kheri katika Uislamu, barakallahu fikum, kheri katika Uislamu inabakia kwa ilmu. Misikiti inapata nuru kwa ilmu, hata kama ikiwa hali kama hii ya misikiti.
Inaonekana kama banda fulani mathalan, lakini kama watu wanasoma ilmu, hii ndio kheri. Itakapokuwa vingine ikawa vizuri ni kheri zaidi, lakini nuru katika miji na nuru na baraka hupatikana kwa ilmu. Ikiwa ndio hivyo basi, kwa wale ambao Allah tabaraka wa taala amewapa nafasi wakawa wana uwezo, kwanza watakiwa wao wenyewe wajitahidi kusoma kwa kadri ya haja ambacho inatakiwa dharura, yale mambo ya lazima kuyafahamu, wajifunze katika dini yao. Lakini pia wanatakiwa waziangalie marakizi za Kiislamu, wazitazame na watazame waalimu wa dini. Na katika hili mtasoma hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, hadithi ambayo ameipokea al-Imamu Tirmidhi rahimahullahu ta'ala wa ghairuhu katika sunani yake, katika Jami'u Tirmidhi, kutoka kwa Anas bin Malik radhiyallahu ta'ala anhu. Anas bin Malik anaelezea sema, kana akhwani ala ahdi an-nabiy sallallahu alayhi wasallam fakana ahaduhuma yati an-nabiy sallallahu alayhi wasallam wal akharu yahtarifu فشكى المحترف أخاه إلى النبي صلى الله عليه وسلم فقال لعلك ترزق به. Nini maana ya maneno haya? Anas ibn Malik ni sahaba khadimu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, khadamahu 10 sinin. Anas bin Malik alikuwa ni sahaba na ni mtumishi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alimtumikia Mtume sallallahu alaihi wasallam miaka 10. Mama yake Ummu Sulaim alimpeleka Anas kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwambia huyu mtoto nimekupa wako, kaa naye mtumie unapotaka. Akalelewa na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sasa anasimulia, anasema kulikuwa na ndugu wawili katika zama za Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ndugu wawili. Akawa mmoja wao kila siku anakwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anajifundisha ilmu. Kushakuta tu anakwenda msikitini alfajiri ile akaja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam asikiza ilmu. Akirudi jioni au akirudi nyumbani kwenda kula chakula basi ikawa utaratibu wake yeye ni kwenda kusoma ilmu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, hafanyi kazi. Wal akharu, na huyo mwingine alikuwa yahtarifu, anafanya kazi, akitoka asubuhi anakwenda kwenye shughuli zake, kama ni kubeba mizigo, kama ni kufanya biashara, lakini anafanya kazi. Fashaka almuhtarifu akhahu ila nabii sallallahu alaihi wa alihi wasallam, yule mfanya kazi akamlalamikia ndugu yake kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kapeleka malalamiko kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, huyu ndugu yangu huyu yeye hafanyi kazi, kutwa iko kwako, kukicha tu yuko kwako, mimi nahangaika nafanya kazi, hafanyi kazi. Sasa Rasulullah aliangalia jambo hili kama hivyo, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia maneno mafupi tu, akamwambia la'allaka turzaqu bihi, huenda wewe waruzukiwa kwa sababu yake yeye. Hiyo riziki unayoipata hiyo na wepesi katika riziki, pengine kwa sababu yake yeye. Tuko pamoja? Sisemi haya kujivutia upande wetu kwamba sisi tunasoma dini sasa tupeni, tukazitumia hadithi hizi kwa ajili ya kuombaomba. Tuzungumze kwa sababu ni mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yatakiwa yafahamike kwamba wale wenye kufanya shughuli basi wasiwe na mabakhili katika juu ya shughuli kama hizi za usomeshaji wa dini. Katika kwao kusaidia dini kuna baraka katika mali zao. Isije tena malalamiko, mimi tunawalipa walimu si hivi na hivi, si ukaona kana kwamba watupa au waona kwamba ukitoa kitu chako ndio utafilisika. Huenda ikawa hiyo riziki yako wapata kwa sababu ya watu wenye kusoma dini, kwa sababu lazima tuwe na watu watakaotafaraka kwa ajili ya dini. Kama kubeba mizigo sote twaweza, kulima sote twaweza, pengine biashara utazijua vizuri kuliko wewe unavyozijua. Pengine wewe ni musrif, wafanya usirafu katika biashara, huna umakini. Lakini hebu niambieni kwamba lao watu wote waamua sasa waingie uwanjani, Kariakoo Kariakoo, ukifungua lako na fungua langu. Hapa hii misikiti ni nani atakayesimamia katika kuwasomesha watu ilmu? Nikisema maneno haya haina maana ya kwamba wanaosomesha elimu wasifanye kazi, lakini tunajua kwamba wengi katika wanaosoma elimu na kusomesha elimu Wameacha mambo hayo kwa sababu ya kushughulishwa na jambo la elimu. Sasa sisi ambao Allah tabaraka wa taala ametufungulia tuongeza darasa za magharibi na baina al-maghribi wal isha peke yake, mchana kutwa tuko huko, basi tuangalie watu hawa, pengine baraka ya mali ikatokea. Usio walalamika tu madeni, biashara imekuwa ngumu, kuna kadha wa kadha. Kwanza ufahamu kwamba arrizqu maqsum min al-azal, riziki ishagawanywa tangu azali, haitazidi haitapungua isipokuwa kwa vile alivyokadiria Allah tabaraka wa taala. Lakini wataka riziki yako iwe na baraka. Lakini mbona tutakuona katika mambo mengine fulani fulani, ukiingia shopping yako ni kubwa sana, pesa tumie nyingi sana katika mambo mengine. Mbona hawa fuqaraul muslimin ambao wamekaa wakapoteza wakati wao wakakaa kwa ajili ya kusoma dini, mbona hawa huwatazami kwa kheri wewe? Sasa hapa ndipo pia tulipokuwa tumepigwa sisi, kwa sababu haya madaris, hizi madaris za dini, hakuna sekta yoyote binafsi wala ya kiserikali inayosimamia, hakuna kitengo chochote kinachosimamia, hakuna wizara, hakuna idara, hakuna taasisi inayosimamia kwamba hii ni ya kuwalipa mishahara waalimu wa dini, hii ni kitengo cha kuwasimamia wanafunzi wenye kusoma dini wale chakula bure wakati wa kusoma kwao dini. Hakuna. Wewe pesa zako wapeleka wapi? Pengine kinachotakiwa ni kitu kidogo tu, lakini ukajitia huku, wasema kile, wajua mambo yamekuwa mengi, watu wengine wamekuwa matapeli, pesa tutatoa. Hujaziwekea mipango, hujalitaka jambo hilo. Mbona mambo mengine ukiyataka yenda vizuri? Tuweni wa kweli Waislamu katika haya. Kuna watu kwa wafahamu kwamba wataka kusoma dini, lakini kinachowashinda wao ni uwezo. Hana uwezo wa kununua kitabu. Leo ukienda dukani ukiuliza kitabu hiki bei gani? Ambapo 25,000. Huyo hafanyi kazi, 25,000 atakwenda kuitoa wapi? Kwa hiyo natilia msisitizo katika jambo la watu kuwasaidia wenye kusoma ilmu. Pengine tukalalamikia watu hawataki kusoma, lakini kwa sababu baadhi ya watu wamejitenga katika jambo hili, waona yale wanaoyafanya katika mambo ya dhahiri, katika baadhi ya vitu waona yameshatosheleza. Lakini angalia wewe mali yako unaiweka katika lipi? Je, hicho hilo unaloliweka wewe hapo unapoweka panakuza Uislamu? Kwa maana ya kwamba hapo unapotoa panasaidia kupeleka mbele Uislamu? Tufuatilie mambo ya dini yetu, tuwaangalie watu wetu, tuwaangalie ndugu zetu, tuangalie marakizi zetu, tuangalie Uislamu wetu, dini iende mbele, watu wasoma dini, wasoma kitabu cha Allah na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hebu waangalie kwa uzuri, na Allah amekuruzuku wewe, na sio lazima uwe na mali nyingi ukatazama tajiri fulani, tajiri fulani. Sio tajiri fulani, yeye ana hesabu yake na wewe una hesabu yako. Fanya unachokiweza katika dini hii, la'allaka turzaqu bihi, huenda wewe ukawa waruzukiwa kwa sababu yake. Allahu almusta'an. Ili kupisha nafasi za maswali, nitamalizia na kitu kingine cha mwisho katika mambo ambayo tutakiwa tuyatazame sana. Kuna mabalaa ambayo yanaingia katika ilmu, inahesabika kwamba ni afat. Yale yote tuliyoyataja kwamba mtu anatakiwa awe hivyo, basi kinyume chake ni balaa. Kwa mfano, tumezungumza kwa kirefu sana suala la ikhlas katika dini na ikhlas katika kusoma. Kinyume cha kuwa na ikhlasi ni balaa. Kwa haitahitaji kurudia sana kwamba sasa tutazungumza kinyume chake, kwa sababu tayari kile tulichotaja tumetaja na kinyume chake japokuwa kidogo. Kwa hiyo tujiepushe na kusoma dini kwa ajili ya asiyekuwa Allah au kwa sababu nyingine zozote za kidunia. Kwenye kutilia mkazo hili nitazisoma baadhi ya hadithi. Hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na athari moja kutoka kwa Ibn Mas'ud radhiyallahu ta'ala anhu. Hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam imepokewa na Abu Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu, anasema, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, Man taallama ilman mimma yubtagha bihi wajha Allahi, sababu ni mafuli wa pili, ndio maana nimenasibisha sio. Mimma yubtagha bihi wajha Allahi la yataallamuhu illa liyusiba bihi aradan min ad-dunya lam yajid arfa al-jannati yawm al-qiyamah. والحديث أخرجه الإمام أبو داود وصححه الألباني رحمه الله تعالى في صحيح أبي داود. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema yule atakayejifunza elimu yoyote ambayo hutafutwa kwayo wajhi wa Allah, ni elimu ambayo watu hujifunza kwa ajili ya kutafuta wajhi wa Allah, watu wasoma lillahi rabbil alamin, ikawa yeye hajifunzi isipokuwa kutafuta mambo ya kidunia, maslahi ya kidunia, huyu hata nusa harufu ya pepo siku ya Kiyama. Kwa sababu hizi elimu ziko aina mbili. Kuna watu wengine hawakubali ile kwamba elimu moja tu, hakuna kugawa elimu. Elimu ziko aina mbili. Kuna elimu kama za tibu katika abidan na nyinginezo, mtu akawa anasoma udaktari, anasoma uinjinia, anasoma mambo ya kompyuta na mengineyo ili apate kazi. Huwezi kusema kwamba haramu, kwa nini wasoma kompyuta ili upate kazi? Afanye nini sasa? Hizi ni elimu za kazi. Akiwa na nia njema zaidi pia kwamba kazi hii nataka niwasaidie Waislamu, kama atakuwa na nia hiyo njema kweli na akaifanyia kazi, basi atalipwa kwa nia njema yake hiyo. Lakini tunaposoma mambo ya kilimwengu, tunasoma kwa ajili ya ulimwengu. Kwa hiyo hapana dhambi ndani yake katika elimu ya kilimwengu kusoma kwa ajili ya dunia vile vile kilimwengu vile vile. Ukasomea ufundi wa umeme ili ufanyeje? Ili ujitolee tu kufanya kazi ya kutengeneza taa za msikiti, sio? Haiwezekani kwamba tayari wasoma hili kwa ajili ya kwamba ndio kazi yako, ndio kipato chako. Wajifunza ufundi wa magari, unakwenda gereji kujifunza au unakwenda VETA kujifunza, lengo lako nini? Ni kwamba ni sehemu ya kazi ya ajira yako, upate riziki yako ya halali. Kwa hiyo hii elimu hii yafaa kujifunza kwa nia isiyokuwa dini, hapana dhamu ndani yake. Sasa elimu ambayo watu hujifunza kwa ajili ya dini, kumtambua Allah na mtume wake na kuitambua dini ya Kiislamu kwa adilla, wewe ukawa ifanye elimu hii, wasoma elimu hii kwa lengo la dunia, hutanusa harufu ya pepo. Kwamba siku hizi bwana, nazungumza maneno haya kwa sababu watu wanasema shahada siku hizi zalipa bwana. Ukishakuwa na shahada yako ukawa una master, basi unaweza ukapata kazi ukaajiriwa kama watu wengine tu, ukawa mfanya kazi vile umeajiriwa. Yaani kashasoma dini hapa, anapiga mipango ya kwamba apate shahada kadha wa kadha ili akaajiriwe kwenye kazi kwenye shirika fulani. Kwa nini wewe unasoma lugha? Mimi nataka nisome lugha kwa sababu kule ubalozini kule kunataka watu wa kufanya tarjama kule. Yaani anachukulia somo la dini kwa ajili ya kazi za dunia. Huyu hata nusu harufu ya pepo. Haya ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa msikizeni Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu ta'ala anhu anavyosema. Anasema Ibn Mas'ud, sahabiyun jalil radhiyallahu anhu, kaifa bikum idha labisatkum fitna, mtakuwaje nyinyi itakapokuwa imewafunika nyinyi fitna, fitna ambayo yarbu fiha as-saghiru, atazeeka katika fitna hiyo mtoto mdogo, wa yahramu fiha al-kabiru, na atakongoroka, atakuwa mkongwe katika nyinyi, mtu mzima katika fitna hiyo. Yani mtu kashakuwa mtu mzima sasa miaka 70, 70 na ngapi huko, lakini kwa fitna hiyo atazidi kuonekana mzee sana, atakuwa kikongwe. Watuttakhadhu sunna, na fitna hiyo itafanywa kuwa ndio utaratibu na ndio sunna. Fa in ghuyirat yawman qila hadha munkarun, fitna hiyo pamoja na ubaya wake, kwa sababu ishazoeleka kwa watu, ikija ikipingwa na ikabadilishwa kwamba hivi sivyo, wale wenye fitna ile watasema hili ni jambo baya. Yaani watu wanaweza kuzoea katika jambo ovu ambalo la kimakosa wako nalo, alafu wakatokea watu kupinga kwamba jambo hili halifai, halipo katika dini. Wale wenye jambo lao lile watawaambia hawa wenye kuwapinga, hawa wameleta jambo baya. Ni kuna mengi ambayo yapo watu wameyafanya kinyume. Sasa unapowaambia kwamba hili halifai, hawa watu wabaya.
Kwa mfano, labda nitoe mfano mmoja. Watu wamechukua mambo mfano kama ihtifalati za maulidi. Nadhani watu wengi wanafahamu jambo hili, lakini limefanywa jambo hili kwa miaka na karne zimekwenda, limekwenda jambo hili limeenea, limekuwa kama sunna, limekuwa ndio utaratibu wa maisha sasa, ndio dini. Katika ibada kubwa kuzifanya ni kufanya ihtifalati za maulidi. Sasa akija mtu akisema kwamba lakini jambo hili halifai, halikufunzwa jambo hili katika dini yetu, kwamba sasa hawa maulidi hayafai, tayari wote washaona kwamba umeleta jambo baya. Sasa mfano wa hili pima, kwa maana kuna mambo mengi mengi yamekuja yanaonekana kwamba ni sehemu katika dini, yalipo watu wakayafanya kwamba kweli ni katika dini. Miongoni mwa hayo maandamano, naam, watu waona kwamba hii ndio jihadi sasa, jamani hili alipo. Sasa wale wenye jambo lao lile wanatafuta namna ya kulitetea, wanakwambia nyinyi mmeleta jambo baya kabisa, kwa hiyo Waislamu tusiseme. Kwa wanasema hadha munkarun. Qila mata dhalik, akauliza Ibn Mas'ud radhiyallahu ta'ala anhu, lini yatatokea mambo hayo? Mambo hayo yatakuja lini? Qala idha qallat umanaukum wa kathurat umaraukum, ni pale, asema pale yatakapokuwa wamekuwa wachache kabisa waaminifu wenu, watu waaminifu katika nyinyi, mtu ambaye anaweza akapewa amana akaitunza amana ile, amana ya kidini, amana ya kimali, amana nyingine yoyote ile, masuhulia aliyopewa, cheo ni amana amepewa. Sasa kuitunza amana hii, watakapokuwa wachache wenye kupatikana kutunza hiyo amana, wakathurat umaraukum, na wakakithiri viongozi wenu, kila mmoja ataka madaraka, kila mmoja ataka ukubwa, ukubwa wanunuliwa kwa pesa, mchagueni mimi, nipeni mimi. Ikifikia wakati huo, waqallat fuqahaukum, na kawa wachache watambuzi wenu wa dini wenye maarifa ya sawa kabisa katika dini wakawa kidogo. Wakathurat quraukum, na wakakithiri wasomaji wenu, wasomaji wa Qur'ani wakawa wengi. Aisoma Qur'ani pengine katika mahali akalia, lakini hajui alichokisoma ni kitu gani, kwa sababu kamsikiliza msomaji fulani alifika hapo akalia, na yeye kwa sababu amuigilizia yeye akalia na yeye. Au pengine tu imekwenda tu hata kuwaliza wasikilizaji wanamsikiliza, basi akalia. Wayasalunaka anil mahid qul huwa adha, alia kabisa. Haina, sisemi kwamba watu wasilie kwa kusoma Qur'ani, nazungumza kwamba ufahamu, pengine mtu akawa hajui anachokisoma. Kwa hiyo wale wakithiri, yani wakakithiri wasomaji wenu waliosoma Qur'ani wakawa wengi. Nenda kami kahifadhi juzu 30 ngapi? 25. Wengi wasomaji, lakini wenye kufahamu Qur'ani ni kidogo. Ikifika wakati huo, watufuqiha lighairi din, na ikawa kwa somo lakini si kwa ajili ya dini. Waltumisat dunya biamali al-akhirah, na dunia ikawa yatafutwa kupitia kazi za akhira. Tukatuwalishe mayatima, tuwalee wajane, tuangalie maskini. Ni miradi hiyo inafunguliwa kwa ajili ya dini, kwa mishahara ya walimu, kwa ajili ya jambo kadha, ujengaji wa misikiti. Lakini kumbe ni dili za watu wanafanya, watu wanafanya dili. Ikawa dunia yatafutwa kupitia amali ya akhira. Mnanielewa? Haya maneno ya Ibn Mas'ud, nilichokifanya mimi ni tarjama tu. Kwa hiyo asema ikifika wakati huo ndio huo wakati wa fitna. Asema mtakuwaje nyinyi? Sasa mahali ambapo nataka kushika ni mahali shahid, watufuqiha lighairi dini, pakawa wasoma lakini si kwa ajili ya dini. Mtu asoma lakini lengo lake sio dini, kuna kitu kingine amekilenga. Sasa mimi niko hapa, mimi shida yangu shahada tu. Ndio maana utakuta mtu anaweza kwenda kusoma mahali popote pale, hata palipokatazwa. Nini? Shahada. Wewe nikipata shahada ya hapa mimi nitapata kazi. Shahada ya pale inakubalika serikalini bwana. Kwa hiyo mimi nikichukua ile tu. Kuna watu husoma kwa lengo hilo, wengine wakasoma kwa ajili ya kupata mishahara mikubwa mikubwa. Sasa si vibaya mtu akasoma akapata cheti akapata shahada, hatujasema haramu, wala hakuna mwanachuoni wowote wa ahli sunna anayesema kwamba kusoma na kupata shahada ni jambo la haramu au bid'a. La, hakuna anayesema hivyo. Lakini basi Tusijenge kwamba ndio msingi wetu katika hilo, na sisi waalimu na madarasa zetu tusiwajenge wanafunzi kwenye hilo, ikawa nitakuharibia shahada yako, nitakuharibia shahada yako, ikawa mwanafunzi hutishwa na shahada, tutakunyima shahada sisi. Shahada gani? Kwa hiyo tuliangalie jambo hili, sisi tukawa tusoma lakini si kwa ajili ya dini. Sasa tuna mingine, dini yatuambia vingine, sisi tuko kwingine kabisa, hatuwezi kufanikiwa. Mwisho namaliza na maneno ya Ali bin Abi Talib aliyomwambia Kumail bin Ziyad. Ali bin Abi Talib radhiallahu ta'ala alimwambia Kumail, ya Kumail, hiki ni kipande cha maneno, ya Kumail ibn Ziyad, na inna hadhihi alquluba aw'iyatun fakhairuha aw'aha fahfadh anni ma aqulu lak. Ewe Kumail bin Ziyad, ya Kumail ibn Ziyad, ewe Kumail mwana wa Ziyad, inna hadhihi alquluba aw'iyatun, hizi nyoyo ni vyombo vyenye kukusanya vitu vingi. Moyo ukubwa wake, ile capacity yake iliyokuwa nayo, huwezi kukadiria si kwa GB ngapi. Moyo unaweza kuhifadhi vitu vingi mno. Kwa ni vyombo. Fa khairuha aw'aha, basi nyoyo zilizokuwa bora kabisa ni zile zenye kudhibiti. Fahfadh anni ma aqulu lak, ya hifadhi kutoka kwangu ninayokwambia. Ndio wasaa na saa za mwisho na waambieni na nyinyi. Annasu thalathatun, watu wako aina tatu. Sasa chagua pale unapotaka wewe. Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu anamwambia Kumail, annasu thalathatun, watu ni aina tatu, ay thalathatu asnaf. Faalimu rabbani, mwana wa chuoni rabbani, alimcha Allah tabaraka wa taala, aniwafunza watu dini kutoka mwanzo chini mpaka juu, rabbani huyo. Wa mutaallimun ala sabili najah, na mwenye kujifunza ambayo katika njia ya kuokoka ya kusalimika. Wa hamadun ra'aun, na sampuli ya tatu ni watu wapumbavu wasio na fahamu, wasio na maana. Atba'u kulli na'iqin, ni wafuasi wa kila mwenye kupiga ukelele. Yamiluna ma'a kulli rihin, wanamili pamoja na kila upepo. Upepo ukivuma huku unakwenda huku, ukivuma huku unakwenda huku, ikiwa kaskazi hivyo hivyo. Lam yastadhi'u binuri alilmi, kwa sababu hawakupata mwangaza kutokana na nuru ya ilmu, hawakusoma. Walam yalja'u ila ruknin wathiqin, na wala hawakuegemea katika nguzo iliyokuwa madhubuti, hawana mahali walipoegemea wao. Hili ni kundi la tatu ambalo ni kundi baya kabisa. Sasa ndugu yangu Muislamu, usiwe katika hao, katika hili kundi la tatu, imma kuwa alimun rabbani au kuwa mutaallimun ala sabili najatin. Na kuwa mutaallim si lazima uwe wakaa msikitini, kwamba wewe hutoki msikitini. Hujaambiwa namna hiyo. Mutaallim yatosha wewe ukawa umetenga wakati wako pamoja na shughuli zako na wadhifa uliokuwa nao na majukumu uliokuwa nayo, wakati wa upata wewe. Sasa ule wakati wako unaopata kwa wiki mara moja, wiki mara mbili, basi tenga wakati wa kupata mtu wa kukusomesha dini kwa misingi yake, hatua baada, fanya haya ndio maisha yako, utahesabika wewe ni mutaallim. Tumeelewana jamani? Hili kundi la tatu hili ni baya, na likitajwa ni matusi, kwa sababu waambiwa ni watu wapumbavu wasio na thamani, watu duni. Hamaji. Hamaji maana yake ni dhubabun saghirun kalbaud, ni kijiinzi kidogo kama vile mbu cha kerakera. Mara nyingi kinakuja katika nyuso za wanyama kama vile ng'ombe, kijiinzi. Sasa wewe utakubali kuitwa hivyo? Lakini almaqsudu bihi huna alhumqa min annas, ni wale wapumbavu katika watu. Na raa ni alahdathu alaghmar alladhina la manzilata lahum, ni wale watu wasiokuwa na daraja yoyote, watu duni. Sasa ukiambiwa hivi matusi haya, wewe una heshima zako, unakaa ni mtu masha Allah, alafu uambiwe maneno kama haya, umetukana. Sasa ili ujitoe huko, Weka utaratibu wa wewe kuwa wajifunza dini, uwe mutaallim. Haya ndio ambayo nimekusudia kuwafikishia ndugu zangu kuhusiana na suala la ilmu. Ilmu ni nur, wa nuru llahi la yuhda liasi. Miji yetu inahitajika elimu, mitaa yetu, mikoa yetu, kila mahali elimu inahitajika. Uhai wa dini yetu ni elimu. Hebu tuipatilizeni hii elimu ya dini. Tushafahamu kwamba kuna umuhimu wa kusoma dunia yetu na Uislamu kusoma, watu wakakimbilia huko. Sasa hebu tuangalie dini yetu nayo pia ina nafasi. Lazima tujue haya ndani katika dini yetu, hakuna mwingine anayeweza kutusimamia. Kama daktari aweza akukatibiwa na daktari ambaye si Muislamu, pengine akawa yeye ni baniani akakutibu, hakuna ubaya katika hilo, lakini hatuwezi kusalisha na baniani hapa. Ni kwamba haya ni mambo ya ndani yetu sisi Waislamu. Sasa tujitosheleze, tusome. Huo ndio wasia wangu kwenu, na mingine mengi nitayaleta baada ya maswali insha Allah, katika maswali, lakini kwa leo nitaishia hapa. Na Israel, maswali yakiandikwa itakuwa ni vizuri zaidi. Napenda maswali yawe kwa kuandika. Sijamaliza ile kuandika basi.
Simu yako imezima chaja.
Hapa pana maswali mawili, lakini nitalitazama la pili. Muulizaji ndugu yetu jazakallahu khairan anasema, tufanyeje ukizingatia madarisi nyingi za ahli sunna hazina misingi ya elimu kwa wanafunzi wahitimu kushindwa kujisimamia, hata baadhi yao hawajui lugha ya Kiarabu wanapofika uraiani ukilinganisha na madrasa za kibidaa.
Kuna simu ilikuwa inasumbua hapa.
Labda kwa kuwa swali limekuja kwa ujumla, nitalijibu kwa ujumla vile vile, kwa sababu haikuainishwa ni madrasa gani. Nasema madrasa nyingi za ahli sunna, kwa maana kwamba sio zote, na madarisi nyingi za ahli sunna, hizo nyingi zinazoitwa za ahli sunna, nadhani zina viwango. Wanafunzi anaweza kusoma kiwango cha ibtidaia akaanza kusoma, usitarajie kwamba atajua lugha ya Kiarabu kwa sababu kasoma ibtidaia, au amesoma marhala idadia, usitarajie kwamba atakuwa ni mahiri katika lugha ya Kiarabu. Atajua tu kwamba hadha qalamun wa dhaka daftarun wa hadha taamun wa dhaka sharabun. Atakuwa ajua hayo, anajua hivi na hivi kidogo kidogo, kwa sababu amepita madrasa, lakini bado hajakuwa mtu wa elimu. Kadhalika anayetoka thanawia bado anahitajika asome. Sasa kama ikiwa ni hao tunawakusudia sisi, tunawanasihi kwamba waendelee kusoma, kwa sababu hapo si mwisho wa kusoma, kwamba eti umemaliza sana ndio mwisho. Sio mwisho kusoma. Kwa hiyo kama kiwango chako kiko duni, watakiwa uendelee, kwa sababu umesoma. Mfano wewe umesoma skuli fulani, umefika darasa la saba, kwamba mimi nishamaliza bwana, au umemaliza pale, lakini bado unaendelea masomo, masomo yanaendelea. Kwa hiyo wanatakiwa hawa wasome, na walilahi alhamdu, madaris ya ahli sunna ukiangalia misingi yake, namna watu wanavyosomeshwa, si kweli. Ukiangalia zile syllabus za baadhi ya madaris za ahli sunna, hutapata madrasa yoyote ambayo ina syllabus kama hizo. Sizungumzi kwa kujisifu kwamba tunajisifu sisi watu wa ahli sunna tuko kadha, la. Ni madrasa gani ya wafundisha watu bahthi katika hizo madrasa zinazosifiwa za watu wa bid'a kwamba watu husoma misingi? Ni madrasa gani zinawafundisha watu kufanya bahthi ya kiilmu? Sio kuingia maktaba na kunukuu vitabu, ukachukua kile ukanukuu, ukachukua hiki ukanukuu, kwa sababu bahthi ni kitu kingine na kunukuu maktaba kitu kingine, au ukaingia maktaba ukajisomea kitu kingine. Nikisema bahthi nakusudia utafiti wa jambo fulani, wafanye utafiti juu ya jambo fulani. Wewe ni madrasa gani ambayo inawafundisha watu utaratibu huo? Na katika wakati tuliokuwa nao sisi, masomo haya yanahitajika sana.
Kila jambo lifanyiwe utafiti wa kina. Utalipata wapi jambo hili? Kwa hiyo sisi tunawanasihi hawa vijana ambao hukatisha masomo ikawa ni aibu mitaani mpaka ikawa hawajui chochote au lugha ya Kiarabu pia inawashinda, wanapofika huko uraiani warudi vyuoni wasome, na wasikimbilie haraka haraka kwenda kushika misikiti na kuswalisha na kufanya vitu vingine na kufanya na kutoa fatwa. Wanahitajika kusoma, wasipoteze umri wao. Nasema ni upi utaratibu wa sahihi wa kufundisha elimu au kuchukua elimu kwa halaka? Ameandika hivyo, nadhani kusudia kwa halaka au kwa nidhamia, yaani darasa la kwanza, la pili, la tatu mpaka utakapomaliza unapewa shahada. Zote hizi ni katika taratibu za usomaji, na mtu atakayechanganya njia zote hizi mbili anakuwa na kheri kubwa. Anayechanganya njia zote hizi mbili anakuwa na kheri kubwa, lakini zote hizi ni njia za usomaji, na usomaji katika utaratibu wa nidhamia hautakiwi usimame njiani. Ukisimama njiani ndio matatizo yanakuwa kama haya yaliyotajwa hapa, kwa sababu mara nyingi sana watu wanapokuwa wanasoma kwa taratibu za nidhamia, yani kwa hizi nidhamu ibtidaia, idadia na thanawia, mtu ashafika hapo, kuna vitu vingi anakuwa ameviparaza juu juu kutokana na nidhamu ilivyo, kwa anakuwa anaviparaza juu juu, anaviparaza juu juu, anafika wakati sasa ashamaliza, anaambiwa huyu amemaliza, amehitimu thanawi. Thanawi ni kama vile amesoma sasa A level, sasa ana shahada kama vile ya form 6 mathalan. Huyu sasa atakiwa sasa akae sasa asome, sio kwamba ndio ameshakuwa shekhe. Anaweza kusaidia watu kusoma hiki na kusomesha hiki, lakini atakiwa sasa ndio asome. Sasa kama ataishia hapo na atatosheka na hilo, bado atakuwa hili ni aibu kwake yeye na ni kasoro kwake yeye. Hata huo usomaji wa halaka nao pia vile vile, mtu asipoufikia ule ukomo wake anakuwa nayo katika matatizo vile vile. Na hakuna kitu kibaya kama watu nusu nusu ya wasomi, ansafu almutaallimin, yani amesoma nusu nusu. Jambo watu hawa wanakuwa ni waharibifu zaidi kuliko kuwa watengenezaji. Wakiingia katika mujtama, kama wasipodhibitiwa wanakuwa wanaharibu, kwa sababu wamesoma nusu nusu mambo yao. Kwa hiyo sisi tunashauri kwamba vijana shababu wa Ahli Sunna wal Jamaa na wengineo ambao wanataka ilmu, basi wadumu katika marakizi zao mpaka wafike mahali sasa waambiwe, hapa sasa wewe wafaa wewe sasa kukaa na kuwafundisha watu dini, yaani wapate ijaza na idhini kutoka kwa mashehe zao. Wakati Qur'ani unajua kusoma. Nasema barakallahu fik ya Sheikh, je, inafaa kujifunza kusoma vitabu kama hadithi, tauhidi, fiqh na vitabu vingine vya dini wakati Qur'ani unajua kusoma juzuu moja tu? Na je, kuwa na dalili ya kufaa au kutofaa? Sisi tunasema katika usomeshaji kuna njia mbili zinatumika. Kuna tariku inaitwa tariku al-mashariqa na tariku al-maghariba. Nidhamu za usomeshaji wa dini, kuna utaratibu ulikuwa wakiutumia watu wa nchi za mashariki, yani inakusudiwa watu wa mashariki ya kati kama Baghdad na kwingineko, Hijazi, yani watu wa pande hizi walikuwa na utaratibu wao wa kuwasomesha wanafunzi kutokea mwanzo. Alafu kuna tariku al-maghariba, njia za watu wa Maghrib, kwa maana kwamba kaskazini mwa Afrika mpaka kufika Spain, walikuwa na utaratibu wao katika usomeshaji wa dini. Nadhani mpaka leo utaratibu huu unaendelea. Katika njia za maghariba, mwanafunzi hataruhusiwa kugusa kitabu chochote mpaka amalize kuhifadhi Qur'ani. Katika njia za maghariba walikuwa wakifanya namna hiyo, asome Qur'ani vizuri. Akishamaliza kuhifadhi Qur'ani na kufanya itqani Qur'ani kwa maqurra, ndio anaanza utaratibu wa kusoma elimu nyingine. Watu wa masharika, yani Baghdad, kadhalika Hijazi, Sham na sehemu nyinginezo, sababu zote zinaitwa masharika kwa kuzingatia miji hiyo nilitangulia kuhitaji. Wao mtu wanatosheka, mtu anasoma sehemu katika Qur'ani, alafu akishafahamu usomaji wa Qur'ani anasomeshwa na vitabu vingine na elimu nyingine kidogo kidogo, na huku akiendelea na Qur'ani.
Nadhani naeleweka, kwa maana kwamba mathalan anaendelea kuhifadhi Qur'an, lakini anasomeshwa namna ya kuswali, anasomeshwa fiqh, tahara, sala, anasomeshwa vitabu vidogo vidogo katika tauhid, anasomeshwa vitabu vidogo katika lugha. Na njia hii ndio inatumika sana hata katika Afrika Mashariki, na si njia mbaya, na hasa ukiangalia watu wengi wana haraka. Kwa hiyo badala ya kumfunga mtu akahifadhi Qur'ani tu, ashamaliza kusoma Qur'ani, akuwa imamu wa tarawih, kashakuwa bwana mkubwa na yeye, kwa sababu ajua kusoma Qur'ani, kusoma hata kitendo. Utaratibu huu umewadhuru vijana wengi sana. Mashaallah hafidh, mashaallah, mashaallah, basi tayari kashakuwa hafidh na shekhe fulani hahifadhi Qur'ani, basi mimi namshinda, basi hataki kusoma tena dini. Sasa vizuri, wakati wa kusoma asoma hiyo Qur'ani, aendelee kuhifadhi, lakini huku anasomeshwa elimu kidogo kidogo na maarifa mbalimbali ya dini, anakuwa nayo maarifa yale mpaka atakapokuwa amemaliza kusoma Qur'ani, anaendelea na elimu nyingine katika dini. Na sehemu kubwa ya elimu ya dini ni kuhifadhi na kufahamu. Hapa pana swali, lakini naona kama kuna dongo la rushwa mahali. Ni ipi nasaha yako kwa mtu au watu wanaopeleka watu hija na kuacha kusaidia wanafunzi au maendeleo ya marakiz pamoja na kuomba kusaidia? Kila kitu kina mahala pake na kila jambo lina umuhimu wake kwa namna fulani. Haji ni faradhi katika faradhi za Uislamu, bali ni moja katika nguzo tano za Uislamu. Kuwasaidia watu katika jambo hili ni kheri, lakini pia nayo ilmu ina nafasi kubwa katika mujtama na katika Uislamu, kwa sababu huyo anampeleka haji pia atakiwa afahamu, wapatikane watu wa kumuongoza katika hili. Kwa hiyo swala la kusaidia ilmu pia lina umuhimu wake, kwa sababu ilmu ni fardhu aini na inakwenda inakuwa uchache na ni fardhu kifaya. Kwa hiyo kupuuza swala la ilmu, na hasa katika miji ambayo mambo ya elimu hayana usimamizi wa kueleweka. Leo katika baadhi ya nchi, masha Allah, utakuta jambo la ilmu lina watu wanaolisimamia, wizara maalum zinasimamia ilmu, taasisi mbalimbali zinasimamia ilmu, na watu mambo yanakwenda vizuri, walimu hawana kuangalia huku na huku, nitapata wapi posho yangu, hawaangalii mambo hayo. Wanafunzi masha Allah hawana taklifa yote ya kulipia, watu wanasoma bure. Yapo baadhi ya maeneo na baadhi ya nchi watu hufanya hivyo. Sasa katika nchi zetu hizi sisi Waislamu wenyewe tunatakiwa tutoe juhudi ya kusaidia elimu. Kwa hiyo tunaposaidia mingine, basi hili la elimu tulipe asilimia zaidi ya 50, hiyo 50 nyingine katika mambo mengine, au hizo asilimia zilizobakia katika mambo mengine. Kwa hiyo tuitazame elimu kwa uzuri. Vipi mtu mwenye kujifunza uchawi kwa lengo la kuutengua uchawi waliorogwa? Kujifunza uchawi ni haramu na ni kufru, kama mashekhe hapo walitaja katika darasa zile za Nawaqidul Islam kwamba kujifunza uchawi ni katika kitenguzi cha Uislamu. Mtu akishajifunza uchawi tu anakuwa kafir. Uchawi imma uwe ni sihiri ya hakika au sihiri ya takhyil, zote hizi hazifai. Sihiri ya hakika ni kama mtu kufunga mafundo au akachukua nywele za mtu au athari ya mtu au nguo yake au jasho lake au kitu chake akamfanyia mambo fulani, kisha akadhurika mtu yule kwa idhini ya Allah tabaraka wa taala, akapatwa na maradhi, akapatwa na wazimu, akapatwa na mingineyo. Hii ni sihiri ya hakiki, kufuru kujifunza. Kadhalika sihiri ya takhyili, watu wanaita mazingaombwe au kiini macho. Kuna baadhi ya watu hufanya hayo, wakafika katika maskuli na sehemu mbalimbali, wakawa wanafanya michezo kama hiyo. Utaona mtu atia kisu hapa akatokea upande wa pili, mara katia mkuki hapa umetokea huku. Ile inaitwa sihiri ya takhyili, pia nayo vile vile ni kufuru. Kujifunza na kujifundisha, Muislamu hatakiwi kufanya mambo hayo. Kadhalika kujifunza elimu ya unajimu na kufuata mambo ya unajimu pia ni sihiri kwa maneno ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sitaki kwenda sana huko, lakini nataka kusema kwamba kujifunza sihiri ni ukafiri, na uchawi au sihiri haitolewi kwa sihiri, haifai kutoa sihiri kwa sihiri. Sihiri hutolewa Kwa adwiya ambazo au kwa tiba ambayo ni mujarabu katika sharia, na si jambo la mara moja tu kwamba umepata na sihiri sasa hivi ukatoa muawidhataini basi sihiri ikabatilika, illa an yasha Allah. Lakini dawa ya sihiri ni Qur'an na mingineyo katika yale ambayo yametajwa na matabibu wa Kiislamu kwamba ni dawa za sihiri au imetajwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama vile mfano tende za ajwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema wazi katika Sahihi al-Bukhari, hadithi ipo, yule ambaye atakuwa amefanya man tasabbaha sab'a tamarat ajwatan au man afṭara, kitu kama hicho, man tasabbah sab'a tamaratin ajwa, yule atakayekula asubuhi futuri ya asubuhi tende saba za ajwa, hali ya kuwa ni ajwa, basi hizi zitamkinga yeye na sumu na sihiri. Kadhalika suratul Baqara, si suratul Baqara waifungua mwenyewe, angalia shughuli zako, kuisoma suratul Baqara katika nyumba au kusoma ikawa yasikilizwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema akhdhuha baraka wa tarkuha hasra la yastati'uha al-batala. Kuichukua suratul Baqara ni baraka, na kuiacha ni masikitiko na ni hasara kwako wewe. Kuiacha ni masikitiko kwa wewe, hasra, hasra kwa maana ya masikitiko, na hawaiwezi wachawi. Batala kwa maana ya wachawi, wachawi hawaiwezi suratul Baqara. Na kitu cha msingi pia cha kuzingatia zaidi katika masala ya kujikinga na sihiri kwako wewe na kwa watoto wako, dumu juu ya adhkari, adhkari za baada ya salawati hizi khams, swala tano. Usiache kuleta adhkari na nyiradi za kisheria alizozifundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam kila baada ya sala, usiziache hizi. Kadhalika adhkari za asubuhi na jioni usije ukaziacha katika maisha yako, dumu nazo hizo hizo, na ukidumu na hizo utahesabika wewe ni minadhakirina Allah kathiran wadhakira, ni katika wale wenye kumdhukuru Allah kwa wingi katika wanaume na wanawake. Ukidumu katika adhkari hizi, na adhkari wakati wa kula na adhkari wakati wa kulala na unapoingia nyumbani kwako, nyiradi zile, kwa sababu ukiingia nyumbani waingia na shetani. Shetani hatatoka ila kwa dhikri ya Allah tabaraka wa taala utakaoileta wakati wa kuingia. Ukikaa kula nyumbani kwako kwenye meza, shetani akaa na wewe, anakula chakula chako, hata kitapika chakula kile, isipokuwa wewe kuleta adhkari. Unapotoka nyumbani kwako, shetani ana bendera yake, anakuongoza, hata kuacha shetani mpaka ulete adhkari. Na nyinyi wazifahamu dhikri hizi, wasiozifahamu hasara iko kwao. Ndio maana tunasema watu wasome. Kwa hiyo ukilazimiana na adhkari hizi, walillahi alhamdu, una hisnun hasini, una wigo madhubuti, fensi imara kabisa, ngome iliyo madhubuti, shetani hawezi kukurubia. Tujitahidini katika hilo. Ama hirizi mzigo kama wanavyosema, sio bali hirizi ni kitu kibaya kabisa katika dini, hakifai. Sasa wewe una askari, hirizi kazi gani? Tamima na vinginevyo, usifanye vitu namna hiyo, vitu vibaya, asije kukudanganya mtu. Nasema kuna aya zinazozungumzia jihadi, lakini mbona hazizungumziwi? Hazifanyiwi kazi au sio sunna? Sio. Haya ni mambo ambayo sisi tunayazungumza mara kwa mara na ufafanuzi wake. Sasa sijui mwataka kitu gani tena. Kweli aya za jihadi zipo na tushazitolea maelezo zaidi ya mara moja, mara nyingi tu, sehemu mbalimbali, maana yake ni nini na jihadi yaanzia vipi. Na sisi tumeshawaruhusu wale wanaona tofauti na sisi. Kwa mfano mathalan, si kuna aya za kuamrisha watu kuswali na kuna watu hawaswali, sio? Jamani, swalini, simamisheni swala, watu hawataki kuswali. Toeni zaka, kuna watu wengine hawataki kutoa zaka. Sasa wewe kama wewe Muislamu utaacha kuswali kwa sababu watu hawaswali? Tuwaambia watu waswali hawataki, utafanya wewe sasa. Sasa wale wanaoona kwamba huko Somalia kuna jihadi waende, tushazungumza hivyo, waende, nendeni wapi Nigeria kwa Boko Haram, nendeni Mali, nendeni wapi, nendeni huko. Mbona mafunga safari masafiri hapa mpaka China kuna kuleta machuma maskrepa? Tafuteni nauli mwende na huko. Lakini sisi tunavyofahamu kwa namna tulivyosoma, tunavyofahamu na uhalisia ulivyo katika dini, kwamba jihadi ina taratibu zake na njia zake na namna yake.
Na haya tunayozungumza ya watu kukaa kusoma ni sehemu katika jihadi. Tumefahamu? Sasa tusitaki kuleta mada juu ya mada. Mada hii tushaizungumza sana na tushaitolea ufafanuzi, na lillahi alhamdu, kwa kiasi kikubwa watu wameelewa, wasioelewa hawakuelewa tu. Bora maswali yangefika mwisho, alafu mimi nitoe nasaha za mwisho tu kwa watu baada ya maswali. Kama yake nilisema kwamba nitatoa maswali, nitatoa nasaha baada ya katika kutoa maelezo ya baada ya maswali. Vipi juu ya wale wanaohimiza Waislamu juu ya juhudi ya kutoka kufanya dawa na wala sio kutafuta elimu? Yaani anakusudia jamaa tablighi. Haya ni maswali yanakuja yanaulizwa, na sisi mada yetu ni jamaa tablighi. Na pia vile vile ifahamike, tunapozungumza kuwakosoa hawa ndugu zetu, hatuwakosoi kwamba eti nia zao mbaya, wanafanya jambo baya kabisa, wanaharibu dini kwa nia mbaya, la, pengine wana nia njema zaidi kushinda mtu mwingine au kuwashinda wale wanaotoka kutoka katika elimu, pengine nimesema. Lakini nasema kuna kitu kingine ambacho kinahitajika. Nia njema peke yake haitoshi. Katika Uislamu unapokuwa una nia njema, basi ile nia njema yako ikusukume kuyafanyia mambo kwa utaratibu wake, uyafanye mambo vile yanavyotakiwa, pamoja na nia njema iwepo, ikhlas. Sasa katika suala ambalo linakosewa ni watu kutoka na kuhimizwa watu sana kutoka badala ya kuhimizwa watu sana kusoma. Haina maana kwamba watu kutoka kwenda kufanya dawa haifai, lakini zile taratibu na mingineyo. Lakini kwanza pia watu huhimizwa wakasome. Je, katika hili kuna ushahidi? Sisi mara nyingi tunasoma aya 122 katika Qur'an, Sura At-Tauba. Yasemaje? Wama kana almu'minuna liyanfiru kaffa falawla nafara min kulli firqatin minhum ta'ifatun liyatafaqahu fi ad-din waliyundhiru qawmahum idha raja'u ilayhim la'allahum yahdharun. Mtaifanyia tarjama aya hii kama waona napindisha, katafute msaafu wa Kiswahili kama Wabaruani, Almuntakhabu ule au wa Sheikh Saleh Abdallah Saleh Farisi au wa madhehebu nyingine unaoamini wewe. Tazama tarjama yake, maana tarjama zimekuwa nyingi sasa hivi. Allah anasema hivi, haiwezekani kwa waumini wakatoka wote. Haiwezekani watu mji mzima Dar es Salaam watoke waende wakatafuta elimu au waende wakapigania, haiwezekani. Falaula nafara min kulli firqatin minhum taifa, basi sikingetoka katika kila kundi miongoni mwao kikundi kidogo. Kundi hili litoke liende wapi? Swali liko hapo. Sisi twasema hivi, watu watoke wakajifundisha Uislamu. Wakishajifunza ule Uislamu wakauelewa kabisa vizuri kabisa, warudi waje wafundishe jamaa zao. Wenzetu sema tutoke, utakwenda kujua huko huko utakapokwenda huko. Sasa Qur'ani yasemaje? Ukimaliza sema aya yamalizia kwa kusema hivi, liyatafaqahu fi dini, ili wende wakajifunza dini. Tena ikainisha kabisa kwamba mafunzo yawe katika dini. Waliyundhiru qaumahum, kisha wawaone jamaa zao, idha rajau ilaihim, watakaporudi kwao. Sasa utaratibu sahihi hapo ni upi? Ni wewe kutoka kwanza kujifunza dini, ukajua misingi ya dini, ukajua misingi ya itikadi, ukaijua Qur'ani vizuri, ukajua sunna vizuri, ukajua swala ya swaliwaje, tahara ikoje, alafu ukitoka hapa warudi kwenu huko Msanga huko, wakawa wawafundisha watu, jamani, Allah asema hivi, Qur'ani yasoma hivi, ukawa wawafundisha dini watu wale. Lipi la sawa? Au wewe uache shughuli zako, pengine ulikuwa fundi viatu au fundi baskeli, umechukuliwa twende ukalingania dini huko Mwanaromango, hujui chochote maskini. Ukifika pale waambie usimame useme, wasema nini? Waambie sema tu kama wenzako walivyosema. Kwanza wape matangazo, matangazo, matangazo. Hatuzungumzi kwa kebei, tunazungumza, je, ni upi utaratibu wa sahihi? Ni hawa watu kuhimizwa kutoka kusoma kwanza, kisha wakalinganie au wakalinganie wakajifunze huko huko. Sikwambii hayo mambo ya visa vya uongo na habari ambazo hazipo, sikwambii. Na takawula ala Allahi bighairi ilmi, sikwambii.
Kwa hiyo sisi hatutuhumu nia za watu kwamba mambo ya nia anayajua ni Allah tabaraka wa taala. Utaratibu ni upi? Sasa sisi tuwaleta wanafunzi, kaeni hapa msome miaka 10, miaka 7, soma dini, alafu rudi kwenu, kaa kwenu uwafundishe watu dini, Qur'ani yasomwaje. Hivi ndivyo alivyofanya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hivi ndivyo alivyofanya Mtume sallallahu alaihi wasallam, akawatoa watu kwenda kufunza dini, na wakitoka awasindikiza. Anamtoa Abu Musa al-Ash'ari anampeleka kwao, anamtoa Muadh bin Jabal ampeleka Yaman, anamtoa Ali bin Abi Talib ampeleka Yaman. Wote wana ilmu hawa. Lakini pia tunaposema hivi, hapa ni watu wametoka sasa kwa ajili ya ulinganizi. Unapoambiwa watoka kwa ajili ya ulinganizi, kwamba tayari wewe tayari umeiva. Lakini suala la kwamba wewe sasa wamlingania mke wako au rafiki yako kwamba umesikia mawaidha msikitini, haya ni kwa watu wote. Unaposikia mambo ya kheri, lakini zungumza tena tukisikia, bwana kuna hivi na hivi na hivi, zinaa ni haramu, riba haifai, tumesikia hayo, balighu anni walau aya, ndio maana yake. Lakini kujipisha kazi ya dawa na hali ya kuwa wewe hukusoma, hufahamu, alafu sema lakini siku hizi kuna watu wanasoma. Tunataka ile dawa yenyewe msingi wake ni vipi? Ni msingi wa watu kukaa kusoma. Hapa ndio tunaupishana sisi. Tumeshika katika aya liyatafaqahu fi din, na vile vile si sahihi kuzitumia aya zinazozungumzia khuruj fil jihad fi sabilillah, watu kutoka kwa ajili ya kupiga jihadi fi sabilillah, kuziweka katika tablighi, makosa. Na hii haya yanatumika sana. Kwa hiyo jamaa, hatutuhumu nia, turudini kwenye utaratibu, tusomeni dini, tuwasomeshe watu dini. Wakishasoma dini warudi katika maeneo yao wakasomeshe dini. Na watu kutembeleana, kufanya na ziara, kulingania na kuamsha watu ni jambo zuri, lakini hawafanyi hayo isipokuwa watu ambao tayari wameshaiva katika dini. Sio haya katika maana ya aya, wazungumza ya Kiswahili, haiko hivyo. Qur'ani ina ladha yake na utaratibu wake bwana. Tumefahamu. Wakaa pale msikitini, jamani, njooni wazee wa mji, leo tunajifunza suratul Fatiha. Sasa wewe mwenyewe hujui hii Fatiha waifundisha vipi? Ndio Al-Sheikh Al-Albani rahimahullah ta'ala na mfano wake atoa, namalizia katika swali hili mfano huo. Asema kuna jamaa mmoja alikuwa mutahammis, ana hamasa sana, alimshikia Myahudi upanga, nitakuua uslimu, taslimu uslimu. Sasa Myahudi